Mada yetu ya leo kwenye Gumzo la Ghassani ni maazimio ya chama cha ACT Wazalendo kuhusu Serikali ya Umoja wa Kitaifa wa Zanzibar. Kama wale ambao wanafuatilia siasa za nyumbani wanajua kwamba chama cha ACT Wazalendo kilikuwa na kamati, kikao chake cha kamati maalum, kamati kuu maalum ambacho kilifanyika jana tarehe 21 katika ukumbi wa Juma Duni Haji, Dar es Salaam, Tanzania. Kwa hivyo kimekuja na maazimio ambayo yanaweza kugawanywa katika makundi matatu. La kwanza ni hali ya kisiasa na kiuchumi nchini Tanzania. La pili ni mwelekeo wa Serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar, na la tatu ni kuhusu mikutano ya hadhara. Sasa sisi kwa maslahi ya ukumbi huu au kwa mujibu wa mwelekeo wa ukumbi huu tutaangalia mapendekezo au yaliyotajwa kuhusu mwelekeo wa Serikali ya Umoja wa Kitaifa ya Zanzibar. Kwa hivyo tutajikita katika eneo hilo mahsusi kabisa, na tutaomba mjadala wetu wote ambao tunauzungumzia ulenge katika kuzungumzia eneo hilo la maazimio yanayohusu mwelekeo wa Serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar. Naomba niyasome kama ifuatavyo. Ya kwanza, kamati kuu ya chama imepokea ripoti ya maoni ya wanachama na viongozi kuhusu mwelekeo wa Serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar, kisha imeyatafakari, kuyachambua na kuyafanyia maamuzi. Kamati kuu imeelekeza maamuzi hayo yawasilishwe kwa barua rasmi kwa makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar ambaye pia ni rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, pamoja na kunakiliwa kwa barua hiyo kwa mwenyekiti wa CCM Taifa ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pili, kwa vile chama kilipokea taarifa kutoka kwa wawakilishi wa jumuiya ya kimataifa kuwa mataifa na mashirika ya kimataifa yamerejesha mahusiano mazuri na Zanzibar kutokana na uwepo wa Serikali ya Umoja wa Kitaifa, kamati kuu imewaagiza viongozi wakuu wa chama kuonana na mabalozi wanaoziwakilisha nchi zao hapa nchini na serikali zao kuwaeleza mwenendo wa sasa usioridhisha wa Serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar. Tatu, kamati kuu inamtaka Rais wa Zanzibar ndugu Hussein Mwinyi kuweka wazi ripoti ya kikosi kazi alichokiunda kushughulikia masuala ya demokrasia Zanzibar, kama ambavyo ripoti ya kikosi kazi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewekwa wazi kwa umma na inapatikana kwenye tovuti. Penye nia ya dhati, masuala yanayogusa maslahi ya umma huwekwa wazi. Hakuna sababu inayohalalisha kufichwa kwa ripoti ya kikosi kazi upande wa Zanzibar. Na nne, kwa kuwa kwenye vikao mbalimbali Rais wa Zanzibar ndugu Hussein Mwinyi amekuwa akieleza kwa hoja za maridhiano zitatekelezwa kwa ufanisi pale atakapochaguliwa kwa makamu mwenyekiti wa CCM, kamati kuu imeweka muda wa utekelezwaji wa makubaliano baina ya Rais Mwinyi na marehemu Maalim Seif Sharif Hamad aliyofanya kabla ya ACT Wazalendo kuingia kwenye Serikali ya Umoja wa Kitaifa. Tunataka utekelezaji kwa vitendo wa hoja tatu zilizowasilishwa kwa Rais Mwinyi. Mbali na kuwa hoja ya kuachiwa huru viongozi wa ACT Wazalendo waliokuwa mahabusu au wameshikiliwa kwa njia nyingine ambayo imetekelezwa, kwa utekelezwaji wa hoja ya kufanyika uchunguzi huru wa kimahakama kuhusu uvunjwaji wa haki za binadamu wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, kuwapatia fidia wahanga wa uchaguzi huo na kufanyiwa mapitio ya mabadiliko na mabadiliko mfumo wa uchaguzi na mahakama wa Zanzibar. Nadhani imesikikana. Hayo ndiyo maazimio ya kamati kuu kuhusiana na mwelekeo wa Serikali ya Umoja wa Kitaifa ya Zanzibar. Kwa hivyo na hapa ndipo ambapo leo hii mjadala wetu utakuwepo, utajikita katika kujadili maazimio hayo. Nimekuona hapa dadangu Salma amepanda. Karibu sana kabisa Salma.
Naam, asante sana.
Naam, tupe mchango wako.
Asante sana. Kwanza na wasalimu washiriki wote wa ukumbi wetu huu wa Clubhouse ambao leo utazungumzia maazimio ya ACT kuhusiana na GNU Zanzibar. Kwa hakika mie hayo maazimio sijayapata kwa sababu leo naona network ilikuwa mbaya kwa upande wangu, kwa hiyo sijayapata kabisa.
Nimepata kipande kidogo ambacho sijakisikiliza, nimekiona nimekirusha tu ili watu wengine wakisikie, lakini labda kwanza nipitie, lakini kwa ufupi ni kwamba kama ni maazimio ya ACT yametolewa kuhusiana na habari ya Zanzibar, mi niseme tunaweza kuunga mkono kwenye suala hilo kwa sababu kwenye hiyo pointi ya kwamba suala la GNU muhimu yawekwe wazi. Nimeona kuna hiyo headline imeandikwa kwamba ACT wataka maazimio ya kikosi kazi yawekwe wazi. Mi naona kuna umuhimu mkubwa sana kuwekwa wazi kwa sababu wananchi wakapata kujua nini kimezungumzwa au nini walichokubaliana, na pia yale maazimio yao ambayo wameyatoa yalitolewa just a briefing tu siku ile mbele ya rais pale. Kwa hiyo hayakuwa yote. Kwa hiyo wao walitoa briefing na hayakuchambuliwa yote, lakini kiufupi ni kwamba kuna mambo mengi sana ya msingi ikiwemo suala la tume ya uchaguzi kufumuliwa na kutengenezwa upya au kusukwa upya, lakini kuna suala la uchaguzi, kuna suala la unaita nini ile kura ya mapema nalo pia limejadiliwa. Namna ya kufanya uchaguzi kwenda kwenye huru na haki. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo pale vilikuwa vimetajwa na kuondosha haya masala, kwa sababu ukiweka kwenye tume ikifanya kazi kwa uadilifu, basi haki na inapatikana, lakini pia automatical kunakuwa na amani, lakini hasa wananchi pia wanakuwa wanaondosha ile hofu na wanaingia katika uchaguzi bila ya matatizo yoyote, kwa sababu unajua sasa hivi watu akili zao na kwenye vichwa vyao yote wanafikiria kwenye uchaguzi wa 2020, hasa hasa kwenye hii tume ya uchaguzi ambayo wanaiona kama ndio ambayo inasababisha hayo madhara na maafa makubwa yanayotokea katika kila chaguzi. Kwa hiyo hasa kwa kuwa yule yule ambaye anatuhumiwa kuwa anashutumiwa kwamba amesababisha maafa yaliyotokea mwaka 2020 ndo huyo huyo ambaye ameteuliwa tena. Kwa hivyo wananchi wameanza kuogopa, wameanza kuwa na hofu na wanaona kwamba yale yale ambayo yametokezea 2020 yatakuja kutokezea tena 2025. Kwa hivyo watu wanakuwa na uoga mkubwa sana kwenye masala ya uchaguzi. Kwa hiyo hii suala la maazimio ya kikosi kazi yakiwa yamewekwa bayana, wananchi watapata kujua nini ambacho katika kikosi kazi yamejadiliwa kwa uwazi na yepi ambayo yanatakiwa kufanyiwa kazi kama ilivyoahidiwa kwa muda mfupi, kwa muda wa kati na muda mrefu kama alivyosema Rais Mwinyi. Nadhani mimi nahisi ni muhimu sana hayo mambo yakawekwa wazi na pia watu au wananchi waambiwe yepi ambayo yanafanyiwa kazi kwa muda mfupi na yepi ambayo yanafanyiwa kwa muda wa kati na ya muda mrefu, kwa sababu wa muda mrefu ni mambo ya masuala ya sheria na katiba ambayo haya yanachukua muda mrefu, lakini haya muda mfupi ni yepi na muda mfupi huo utachukua muda gani? Kwa hiyo ni muhimu watu wakapata kuyajua ili angalau wa roho zao zitulie kidogo. Mchango wangu ni huo tu kwa sasa hivi, labda baadaye nitakuwa na mengine.
Haya, asante sana kabisa dadangu Salma kwa kutuanzia michango, ufunguzi wa michango ya mjadala wetu wa leo. Kama ambavyo tumesema au tunaendelea kusema kwamba mada kuu ni maazimio ya ACT kuhusu serikali ya umoja wa kitaifa wa Zanzibar. ACT Wazalendo, chama ambacho ni mshirika mdogo katika serikali ya umoja wa kitaifa wa Zanzibar, kilikuwa na kikao chake maalum cha kamati kuu, kamati kuu maalum ya ACT ambacho kilifanyika jana tarehe 21 Januari na leo kimetangaza chama hicho kupitia katibu mkuu wake Ado Shaibu maazimio ambayo yana vipengele vitatu: hali ya kisiasa na kiuchumi, mwelekeo wa serikali ya umoja wa kitaifa pamoja na mkutano wa hadhara. Kwa hivyo sisi tunajikita hapa moja kwa moja kwenye masuala ya mwelekeo wa serikali ya umoja wa kitaifa wa Zanzibar, kama ambavyo amechambua hapo, ametoa maoni yake dada yetu Salma. Naam, Kindi umepanda juu. Kindi, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh bwana, karibu sana tafadhali.
Inshallah nitakuwa nasikika.
Naam, tunakusikia vizuri clear kabisa.
Wallahi, kwa mara nyingine tena nimefurahi leo kuungana na ndugu zangu kuzungumzia mustakbal wa nchi yetu, na topic leo iliokuwepo hapa ni kuhusu maazimio ya ACT na GNU. Sasa mimi naona zaidi nitatoa mawazo yangu tu basi ninayohisi katika, siwezi kuisemea au kutabiri wanachofanya hao ACT. Kwa upande wangu GNU ni jambo zuri sana kuwa nalo katika sehemu yoyote ile, serikali ya umoja wa kitaifa, lakini kuwepo na nia njema. Sasa wasiwasi wangu au hofu yangu, udhati wa lile jambo haupo pande zote mbili zinahusika, kwa sababu GNU imeanza kufanya kazi toka wakati wa kipindi cha mwisho cha Amani Karume ndo alo endorse na akaja kukiimplementa Rais Ali Shein, lakini naona kwa muda wa miaka 10 ya utawala wake nia dhati ya kuwa na GNU haukuwepo. Laiti ingelikuwepo leo, nafikiri tukawa tuko mbali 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 sana. Hata Rais Mwinyi alipokuja, mimi nilikuwa na wasiwasi na dalili nafikiri sote tumeziona matukio yaliyotokea kipindi hichi cha miaka 2 ya utawala wa Rais Hussein Mwinyi. Udhati wa umoja wa kweli haupo. Sasa sijui wenzetu wanasiasa wanauangalia vipi umoja wa kitaifa au dhana yake hasa ikoje? Sio tuliokuwa sio wanasiasa tunaona kama tumerushiwa changala macho tu, kwa sababu mambo yanayofanyika ndio yale yale, wanaofanya hayo, wanaoendesha serikali ndio wale wale, kauli ndio zile zile. Marehemu Maalim Seif amejitahidi sana, amesacrifice mambo mingi kwa kutaka umoja, lakini naona kwa ninavyoona mie, kwa uoni wangu, hiyo ni personal fikra zangu, kwa naona bado dalili kama ninavyosema dalili ya mvua mawingu, mimi mawingu bado siyaoni, siyaoni kwa mintarafu, kwa maanake upande mmoja umeshika hatamu na unahakikisha hatamu zile haziwatoki. Sasa sisi tunaoishi na tamaa ya fisi kwa labda utadondoka tutananii, naona hakidondoki, unazidi kudhibitiwa tu. Sasa vipi wanasiasa watalifanya hili kulipeleka mbele au likawa nini, sioni, kwa sababu mnapokubaliana umoja, at least kuna malengo, mnatengeza timetable ya implementation yale muliokubaliana, lakini nikiangalia hatusikii result, na wanasiasa wanaendelea kutupa moyo na kutupa moyo leo na halafu na kila kukicha, lakini dalili bado mawingu hatuyaoni. Sisi tunaona bado jua ni kali, tunaendelea kuungua. Naomba tunaiomba hiyo nani hii, lakini ule niseme ni udhaifu au ile kuridhia kwetu au kutolerate ile nani ndio umetufikisha hapa. Nafikiri imefika wakati kidogo tukazikamba au tujikakamue tuoneshe kuwa tuko serious, lakini la tukiendelea hivi kama tunavyokwenda mambo yatakwenda kama tunavyosema business as usual. Mfano wa mwisho uliotokea ni kwa huyo aliyeharibu uchaguzi uliopita ndio huyo huyo ikichaguliwa afanye uchaguzi mwingine. Sasa hapo pana wasiwasi. Jana nafikiri kulikuwa na kikao cha ACT Wazalendo baada ya ACT Wazalendo kufanya tour kuwapitia memba zake wote Unguja na Pemba kuwapa hali halisi, halafu tukasikia kuwa watakaloamua wanachama ndio litakalopeleka chama katika serikali. Hilo tunalisubiri, na cha muhimu sisi kwetu ni kupata timetable ya implementation. Jambo hili litaanza lini, litakwisha lini, by tarehe fulani, lakini hapa tutafika 2025 naona mambo yatakwenda vile vile, na naogopa mapinduzi mengine, kwa sababu siku hizi sisi tuna mapinduzi kila baada ya miaka 5. Tushapita mapinduzi mengi na yanayokuja hatujaona dalili kuwa kuna salama. Kwa hivyo mimi kwa sasa hivi naona mchango wangu uwe huo, na nitaendelea kuwa msikilizaji na inshallah wakizungumza wengine tutapata fikra, kama tuna la zaidi la kuchangia tutachangia. Asanteni sana.
Asante sana kabisa Sheikh Kindi, asante kwa mchango wako na kuonesha wasiwasi wako na bila shaka uchambuzi hasa ambao umechambua jambo lenyewe kadri ya uoni wako. Naam, tuendelea kupokea kusikiliza zetu wengine hapa. Ndugu yangu Hilmi, nimekuwa umepanda juu hapa, karibu sana kabisa.
Shukran sana Sheikh Mohamed, asante, nimefika hapa. Naomba tuendelee.
Haya, asante, nashukuru sana, asante. Naam, Salma, umewasha yako, karibu sana Salma.
Haya, asante. Mi nataka kuchangia kidogo katika hizi dondoo. Kwanza pale nilikuwa nimezungumzia kwenye suala la kikosi kazi tu. Kwenye hii hoja ya maridhiano ambayo mabalozi wana kamati kuu imesema kwamba kuna haja ya hao wajumbe wa ACT kuonana na mabalozi wanaowakilisha nchi zao hapa Tanzania. Nadhani hii hoja ni muhimu sana kwa sababu miongoni mwa nchi ambazo zimekuwa na mahusiano mazuri ni kutokana na wamerejesha mahusiano hivi sasa baada ya kuona hali ya utulivu Zanzibar na kuwepo kwa serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hivyo ile kuundwa au ile kurejeshwa serikali ya umoja wa kitaifa tena kama ilivyokuwa 2010, basi wamerejesha imani na wamekuwa wakiisaidia. In fact kama serikali ya Ujerumani inatoa fedha nyingi sana kwa ajili ya kuisaidia Zanzibar na imerejesha mahusiano yake. Ukitizama Uingereza, Marekani na nchi nyingine pia zimerejesha mahusiano mazuri ambayo walikuwa nayo hapo awali na wakajiondosha baada ya kutokea mgogoro au kuvunjwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa ile baada ya matokeo yale yaliyoharibiwa 2015 halafu ukafanyiwa uchaguzi wa marejeo ya 2016 ambapo hakukuwepo na uundwaji tena wa serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hivyo mataifa mengi ya magharibi yalivunja mahusiano yao na walizuia fedha zao ikiwemo zile fedha za Millennium Challenge ambazo za MCC zinajulikana kwa Zanzibar ambazo zimesaidia sana Tanzania, lakini kwa upande wa Zanzibar zimesaidia katika maeneo mawili makuu. Moja kusaidia kwenye suala la electricity kwa upande wa Unguja na kwa upande wa Pemba barabara tano za Pemba ambazo zimejengwa na fedha za MCC. Kwa hivyo walisimamisha zile fedha na hawakuendelea tena, ingawa zile barabara zilikuwa zimeshatengenezwa, lakini zile fedha yani zilizuiliwa kutokana na mgogoro ambao ulijitokeza wa kuvunjwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hiyo mi nahisi kwamba kuna umuhimu sana hawa mataifa ya nje kujua kinachoendelea na pia wao kupush au kusukuma hii ajenda ya serikali ya umoja wa kitaifa itekelezwe kikamilifu kama makubaliano ya awali yalivyokuwa kati ya marehemu Maalim Seif Sharif Hamad pamoja na Dr. Hussein Ali Mwinyi ambao walikutana katika mazungumzo yao ambayo kimsingi naona yalikuwa bado ni kama ya faragha tunasema, kwa sababu hayakuwekwa wazi kitu gani walikubaliana, ingawa hayo mengine yalikuja kwa baadaye, nitayasema baadaye. Halafu kwenye hili la kuwekwa wazi ndo nasema ni muhimu sana yawekwe wazi, kwa sababu wananchi wanapenda kujua nini watu walikubaliana na yepi ambayo watu wamekubaliana, mangapi ambayo yametekelezwa, mangapi bado hayajatekelezwa na kwa nini hayajatekelezwa na yatatekelezwa kwa muda gani. Ni muhimu kwa sababu kwanza unajenga uaminifu kiongozi, lakini pia unatoa fursa wananchi wako wakuamini, lakini pia inaleta imani kati ya wananchi na viongozi wao, ikiwa tu kutakuwa na uwazi na kutakuwa na ukweli. Maana kuna uwazi, lakini pia kuna ukweli katika yale ambayo watu wamekubaliana, kwa sababu mnapokubaliana na mtu au unapoweka ahadi unatakiwa uitekeleze, na ndio maana kwenye hizi taratibu za makubaliano kuna Kufahamiana kwa maana ya kuwa unapoahidi lazima utekeleze, na usipotekeleza ina maana wewe unakuwa unahesabika kama ni mnafiki. Um, kwenye hili la makubaliano ambayo kulikuwa kuna kipengele cha watu kuachiwa huru hili limetekelezwa toka wakati mwenyewe Maalim Seif Sharif Hamad yu hai. Wale walikuwa wamekamatwa wamewekwa kule katika gereza la Hanyegwa Mchana na maeneo mengine walipofichwa waliachiwa huru, na hili kwa hakika ndo 100% labda tuseme limetekelezwa. Lakini hayo mengine kama hayo ya kufanyika uchaguzi huru na wa haki ni jambo muhimu sana ambalo linapiganiwa na kila raia, niseme ni muhimu sana kwa sababu uchaguzi wa Zanzibar kwa kweli tokea kuanza kwa kurudi kwa mfumo wa vyama vingi, wananchi wengi wanaogopa kuingia kwenye uchaguzi kwa sababu wanajua wakiingia kwenye uchaguzi hakuna uchaguzi ambao haujaleta maafa, ukiacha ule wa 2015 ambao 2010 ambao ukaunda serikali ya umoja wa kitaifa, ule pekee ambao ndo uchaguzi hakuna mtu hapa hata alinyukuliwa. Ndo uchaguzi tunaweza kusema kwamba hata kama haukuwa wa haki, lakini ulikuwa wa amani, kwa maana kwamba hakukuwepo na matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu ukilinganisha na hizo chaguzi nyingine ambazo kwa asilimia kubwa kuna kuwepo na uvunjifu mkubwa sana wa haki za binadamu, hasa huu wa mwaka 2020. Watu wengi sana zaidi ya watu 17 nadhani, watu 19, I'm not sure, lakini mi kwa hesabu yangu naona ilifanyia na watu 19 ambao katika waliopoteza maisha, lakini kuna watu ambao wamejeruhiwa, kuna watu ambao walikuwa wameumizwa, kuna watu ambao sasa hivi wapo zaidi ya 10 ambao ni kama watano kama walemavu kabisa, sio kama ni walemavu walioumia mikono na miguu, wengine wanaendea magongo, wengine hawatembei, wanalala tu majumbani mwao. Kwa hiyo ni uchaguzi ambao umeleta maafa makubwa sana. Kwa hiyo kila mmoja anapenda kuona mambo yale ambayo yametokezea 2020 yasitokee tena, na hiyo ndo ambalo jambo muhimu sana linataka kuhakikishiwa wananchi kwamba uchaguzi unaofuata 2020 basi hakutokuwa na matukio kama haya. Suala jingine la fidia. Kwenye hii ishu ya fidia, kwa hakika sasa hivi kuna mchakato wa hawa vijana ambao walipata matatizo katika ule uchaguzi wa 2020 wanadai fidia na wamesema watakwenda mahakamani kwa sababu hawajalipwa fidia, na hasa wale ambao wameumizwa wanahitaji matibabu. Kuna wengi ambao wanahitaji matibabu, wengine wameumizwa migongo, wanahitaji kwenda kutibiwa India, hawana fedha. Mtu pengine ana milioni 1 lakini matibabu yake ya assessment iliyopatikana ni milioni 11 au milioni 8. Kwa hivyo hana uwezo, yeye ana milioni 1 ambayo hata ticket hawezi kupata. Kwa hiyo kulipwa fidia nadhani ni muhimu sana, ingawa tunajua fedha zilitoka kama milioni 10 kutoka serikalini wakapewa wananchi wao ambao wameumizwa, lakini fedha za milioni 10 wamekwenda kufanyiwa vipimo tu na si matibabu, kwa sababu kwa mfano kuna kijana mmoja yule Mbaru peke yake anahitaji milioni 11 ili kuweza kufanyiwa matibabu yake ya mguu. Sasa milioni 10 zilizotoka, ina maana hata yeye huyo mmoja zisingetosha kwa ajili ya matibabu yake. Sikwambii hao wengine ambao wameumizwa migongo na wame, wamekatwa viungo. Haya, kuna hili suala la mfumo wa uchaguzi. Mfumo wa uchaguzi mbaya, hali kadhalika na mfumo wa mahakama, kwa sababu kitu muhimu sana katika nchi hili suala la judiciary. Sasa ikiwa mahakama haziko katika mfumo mzuri, hazitendi haki, ina maana wananchi wanaanza kukata tamaa, na mahakama ndizo zinazotakiwa kutoa haki. Mtu anapoonewa, mtu anapodhulumiwa, mtu anapofanyiwa manyanyaso na mateso na kila kitu, anadai haki yake. Kwa hiyo mahakama ndio sehemu pekee ambayo pa kwenda kutetewa Kupata haki yake. Sasa ikiwa mfumo wa mahakama hauko fair, hautoi haki, kwa hiyo unawaacha wananchi na unyonge, kwa sababu wanajua kwamba sehemu ambayo wao wanatakiwa wapate haki, hiyo sehemu haiwezi kutoa haki, haiwezi kufanya uadilifu ukapatikana haki. Kwa hiyo hiyo ni hasara kubwa katika nchi. Hali kadhalika mfumo wa uchaguzi kama tulivyoeleza huko mwanzo ni matatizo kwa sababu sehemu ambayo kwenye unapoitisha sanduku la kura, ina maana unawaaminisha watu kwamba wachague kiongozi wanayemtaka. Sasa ikiwa hakuna uchaguzi ambao utakuwa free and fair, ina maana mtu anachagua halafu anachaguliwa mtu mwingine ambaye sio aliyemchagua. Kwa hivyo hapo unamnyima haki yake yule ambaye amechagua, na hiyo nadhani ni muhimu sana katika vitu kama hivi, wajengewe wananchi imani ili mtu aamue mwenyewe, anapoamua kupiga kura kwa mtu anayemtaka ndo huyo huyo ambaye anatangazwa. Sasa ikiwa yule mtu ambaye wewe unamchagua lakini unaletewa mtu mwingine, hakuna sababu ya watu kupiga kura, hakuna sababu ya kuambiwa nichague, kwa sababu umeniwekea option nimchague huyu au huyu au huyu. Sasa mimi nakwambia namtaka huyu, wewe unaenda kunipa huyu. Kwa hivyo hakuna haja ya mimi kupiga kura, nichagulieni tu, tuamue tu kwamba mpaka sasa hatutaki tena huu mfumo wa demokrasia wa watu kuchagua, tunakuchagulieni nyie. Manake ndio huko tumeshatoka toka 1992 tulivyokubali mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo kama tumekubaliana kuwepo na mfumo wa vyama vingi, watu wachague, watu waseme kile wanachokitaka, watu waamue kutokana na mtu anavyomuona. Sasa ikiwa tunachaguliwa, ina maana tunarudi kule kwenye chama kimoja cha kuwa anawekwa mgombea mmoja, linawekwa na jiwe, mnaambiwa ndo huyo, chagua jiwe au chagua huyu. Yeah. Nadhani mimi mchango wangu mpaka sasa ni huo tu.
Salma, labda mi kwa kweli ndo nimeingia sasa na najua kama mjadala ambao uko hewani ni kuhusu maazimio ya chama cha ACT Wazalendo yaliyotolewa kuhusu mwelekeo wa GNU, lakini binafsi nilikuwa sijafahamu labda utaratibu ni upi ambao unaendelea sasa, pamoja na kwamba wewe umetupa maelekezo yako kwa kile ulichokizungumza, labda utusaidie hapo.
Ni kwamba hayo maazimio ya ACT kuhusiana na GNU Zanzibar ndio mjadala wetu, na kulikuwa na maazimio yameazimiwa katika huo mkutano. Sasa sisi hapa tunajadili hayo maazimio ambayo yamejadiliwa. Moja ya azimio ni kwamba wameazimia kwamba wajumbe au chama kionane na mabalozi wa Tanzania wa nchi mbalimbali wanaowakilisha nchi zao hapa Tanzania kuhusiana na suala la maridhiano, na kwa sababu wanaona kwamba maridhiano yanakwenda mzege mzege nzege sijui yani hayaendi sawasawa. Kwa hiyo wao waelezwe mabalozi, kwa sababu wao wamerejesha imani na Zanzibar au na Tanzania kutokana na kuwa Zanzibar imekubali kurudi tena katika mfumo wa serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hiyo nchi wafadhili wameingia kurudisha maelewano au kuleta ufadhili kwa sababu wameona serikali ya umoja wa kitaifa imeundwa. Kwa hiyo hilo ndo moja ya maazimio yao. Hoja yao ya pili ilikuwa yale mambo wamekubaliana na Maalim Seif, yaani Rais Mwinyi na marehemu Maalim Seif, ikiwemo kuachiwa hao watu walikuwa ambao walikuwa wamekamatwa, lakini hao wameachiwa wote. Jambo la pili lilikuwa kufanyika uchaguzi huru na haki. La tatu, wale ambao walikuwa wameachiwa kulipwa fidia, wale waathirika wa uchaguzi wa mwaka 2000 walipwe fidia. Na jengine suala la mfumo wa uchaguzi pamoja na mfumo wa mahakama kufanyiwa marekebisho. Ndio hayo mambo ambayo naona mimi ya noti lakini sijaandika vizuri. Nadhani Mohamed aliyataja hapo vizuri, yeah. Ni hayo ambayo wameazimia katika chama cha ACT Wazalendo leo na wakatoa huo waraka. Sasa ndio tunayajadili haya mambo ya maazimio yao.
Asante. Binafsi mimi nimepata uharaka na nimeposti kwenye kuta zangu za mitandao ya kijamii, lakini ningependelea labda kwa vile namuona hapa ndugu yangu Ndolezi na kaka Anthony Saka, labda kama watakuwa katika maeneo mazuri, labda tuwakaribishe wapande juu waje watupe kwa muktasari yale maazimio kutoka kabisa jikoni huko ndani ya chama, na vile vile tutatoa fursa kwa wasikilizaji na wachangiaji ili waweze kutoa maoni yao, au kwa ndugu zetu hawa wawili ambao wao wanatoka moja kwa moja ndani ya chama, kama kuna mtu atataka kujua eh, zaidi maafikiano hayo na upi mwelekeo mwingine kwa ufasaha, basi ningeomba watusaidie hivyo. Nashukuru Salma kwa kutupa maelekezo hayo. Sijui Sheikh Mohamed uko tayari, unaweza kuendelea kabla ya kuanza kupata maoni kwa wachangiaji watatu ambao tunaona juu hapa kutoka kwa Kindi, Mzee Utamu pamoja na Bin Abdalla. Sheikh Mohamed, uko pahali pazuri?
Wallahi, ningependa ndugu yangu Hilmi uendelee kuongoza kidogo, wananchi wamenishika hapa, lakini labda watakapokuja wenzetu ambao watajaribu kujibu maswali yetu, swali moja ambalo mimi ninalo ni kwamba hawaoni kwamba imechukua muda mrefu sana kwa ACT Wazalendo kuja na maazimio haya hivi sasa. Tunazungumza mwaka 2023 kuelekea 2024 na 25, panapohusika siasa za uchaguzi ni kama kwamba imebakia mwaka mmoja tu kwa hakika. Na je, hawaoni kwamba imechukua muda mrefu sana kufika pahala ambapo sasa wanakuja na maazimio haya ambayo ikiwa kwa mfano hapa hakuna ambalo litakuwa limetekelezwa, kwa mfano kuhusu wanayotaka katika mambo matatu ambayo Maalim Seif alikuwa amezungumza na wanavyosema na Dr. Hussein Mwinyi, moja limetekelezwa la kuwaachia huru wafungwa, yani wale wahabusu wa kisiasa. Hayo mawili mengine lakini yanahusu kwa mfano mojawapo la kufanyia marekebisho mfumo mapitio mfumo mzima wa uchaguzi na mfumo wa mahakama kwa Zanzibar. Yote hayo vipi hawaoni kwamba wamechelewa sana kuja na maazimio haya hivi sasa? Wale ambao watakuja kujaribu kujibu masuala yetu, hilo ningependa ni ambao wanatakiwa yajibiwe. Lakini kwa sasa naomba tuendelee kusikiliza, ni mimi wasikilizaji mpaka sasa. Wakati huu na najitayarisha kuwatulizanisha vijana mimi niweze kushiriki tena mara nyingine. Asante sana Hilmi.
Shukran Sheikh Mohamed, nafikiri swali lako limefahamika kwa ndugu yetu Anton hapa, lakini amenitumia ujumbe huku kwenye kisanduku, anasema kuwa tumpatie kiasi dakika 10 alafu atakuwa katika mazingira mazuri ya kuweza kutupatia majibu. Labda na kama Ndolezi yuko katika mazingira mazuri pia tungemwomba naye apande juu ili aweze kutueleza, kwa sababu nafikiri miongoni mwetu hapa wengi wetu tutakuwa tuna maswali ukiachilia mbali masuala ya maoni. Wengi wetu tutakuwa tuna maswali na tungependelea tupate majibu kutoka kwa wahusika, ingawaje wao sio wasemaji wakuu wa chama, lakini angalau wana nafasi kwa sababu wapo eh, kwenye kwenye zile wings za chama, wapo katika nafasi tofauti tofauti. Kaka Ndolezi, karibu sana. Utueleze kwa kifupi juu ya haya maazimio, alafu kama utakuwa upo kwenye nafasi nzuri utupatie swali la kwanza kabisa kutoka kwa Sheikh Mohamed ambalo yeye anaeleza kwa nini mmechelewa kuja na haya maazimio ambayo kimsingi tumebakisha mwaka mmoja kabla ya kuingia ule mwaka wa uchaguzi. Kaka Ndolezi, karibu sana.
Asante sana kaka Hilmi na kushukuru. Nadhani sasa niko kwenye good position ya kuweza kuendelea na mjadala pamoja nanyi hapa. Sikuwa kwenye good position na kushukuru pia kunipitisha kwenye swali ndugu yetu Mohamed. Yes, jana kamati kuu imeketi na kuja na maadhimio kadhaa na swala la msingi liloulizwa, kwa nini tumechelewa kuja na maazimio hayo na sasa tumebaki mwaka mmoja na uchaguzi mkuu hapo baadaye 2025. Kwanza ifahamike baada ya uchaguzi wa mwaka 2020 kumepitika mambo mengi sana. Mojawapo ilikuwa ni mashauriano ya chama cha ACT Wazalendo kiingie au kisiingie, lakini kilipata walimu wazuri kwa sababu tayari kina wanasiasa ambao ni wakongwe na wamepitia hali zote za kususa na za kuwepo kwenye ndani. Kwa hiyo wakatupitisha vizuri sana na Na mawazo ya wengi akasema tuingie kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, na huko kukuwepo na makubaliano kadha wa kadha, mojawapo ilikuwa ni kuachia waliokuwa wamefungwa kwa kesi na masuala ya kiuchaguzi kuachiwa huru. Mtakumbuka baada ya uchaguzi naibu katibu mkuu Zanzibar Ahmed Mazrui alikuwa amepotea na wenzake takriban 18 walikuwa hawajulikani wako wapi. Kwa hiyo moja masharti yetu wote hao walitakiwa waachiwe huru na iliweza kufanyika hivyo, lakini bado tukawa tuna demand mabadiliko mengi yaweze kufanyika, na tumeendelea kuwa tunaenda tunatoa update ya kile kitu ambacho kinakuwa kikiendelea kujiri kwenye mazungumzo yetu, aidha kwa sisi uwepo wetu kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, na tumeenda pia tukichukua hatua mbalimbali, na tuliona pia chaguzi zilikuwa zikitoka chaguzi ndogo by elections, tuliamua kuingia na mtaona kilichojiri Konde. Baada ya uchaguzi kufanyika ndivyo sivyo, tuliweza kureact na mambo yakaenda kama mlivyoona kipindi kile. Sasa hizi ni mageuzi, ni marathon. Katika marathon kuna yatakayopatikana leo na mengine yatahitaji kufanya pushing yaweze kupatikanika zaidi. Mtaona tumetoka katika nchi iliingia katika myumbo, viongozi mbalimbali wakafariki hapo, tukapata uongozi, utawala mwingine mpya na pata again momentum na huku pushing pressure ikawa ni kubwa ya pande zote, ya kutoka opposition huko ndani anataka reforms. Kwa hiyo tunasema hatua tulifikia ya kwanza, kuondolewa kwa zuio haramu lililokuwepo la mikutano ya hadhara ni hatua mojawapo kuelekea mageuzi tunayotaka. Inawezekana tusiyapate yote tunahitaji kwa wakati huu, lakini ni mwanzo mzuri ambao tukiutumia vyema kupushi zaidi tunaweza tukayafikia yale tuyatakayo. Sasa ni namna gani sasa tunaweza kufikia yale tuyatakayo kabla ya uchaguzi mkuu? Utaona sisi tumeweka wazi kwenye maazimio ya kamati kuu, tunaomba kalenda ya mabadiliko iweze kutoka, mabadiliko ya sheria mbalimbali na kuanza kwa mchakato wa katiba mpya utakuwa ni lini, na msisitizo wetu ni kwamba 2024 usifanyike uchaguzi. Matumaini yetu ni kwamba twende kwenye uchaguzi tayari tukiwa na katiba, tukiwa na tume huru ya uchaguzi. Wakati huo mchakato wa katiba mpya ukiwa tayari unaendelea au umeshakamilika kuelekea kutumika katiba mpya. Sasa yaliyojiri siku ya jana kwenye kikao cha kamati kuu ni pamoja na ratiba ya mikutano ya hadhara. Mikutano ya hadhara imewekwa kuanza mwezi Februari tarehe 19, na imewekwa hivyo kwa sababu chama chetu tayari sisi kwa kinaendelea na program za ujenzi wa chama. Tulianza na majimbo 64 awamu ya kwanza, na sasa tunaendelea na awamu nyingine ya kujenga majimbo mengine takriban 64 katika mikoa mbalimbali. Na baada ya kamati kuu jana, leo hii timu zimesambaa nchi nzima, zipo kwenye ujenzi wa chama on the ground. Baada ya ujenzi wa chama huko chini, tutarudi kwa ajili ya kuanza mikutano ya hadhara rasmi, na tunataanza na Dar es Salaam kama ratiba inavyojielekeza. Tutakwenda Pemba, Unguja, Tanga, Mtwara, Kigoma na kwingineko. Kwa hiyo niweze kusema tu ACT tunaendelea kupushi mabadiliko na tutaendelea kutumia nguvu kadri iwezekanavyo kuhakikisha yale tuyatakayo tunayapata. Kwa kifupi niseme Hilmi, asante. Labda kama kutakuwepo na maswali ya kuweza kurespond yatakayokuwa ndani ya uwezo wangu tutaweza kuyajibu hapa.
Asante sana kaka Ndolezi. Kabla sijamkaribisha mzee wetu mzee Utamu, mi nilikuwa na swali moja dogo kabisa. Katika maazimio ya chama, nyinyi kama chama mumeitaka serikali itoe muda kwamba lini utaratibu wa kuanza kupatikana kwa katiba mpya utawekwa wazi na utapatikana, na vile vile mumeweka wazi msimamo wa kutaka kikosi kazi Kitoe taarifa zake kwa uwazi kama ambavyo kikosi kazi cha bara kimefanya. Lakini nyinyi ndani ya chama, je, mumeweka muda maalum kwamba ile time limit kwamba ikifika muda huu mnaweza mkawa mnatafsiri kwamba serikali haiko tayari kuyatekeleza yale ambayo nyinyi mlitaka yatekelezwe. Nyinyi ndani ya chama mmejiwekea muda kwamba angalau ikifika kipindi fulani tutaona kwamba kuna mwelekeo. Karibu, alafu baada ya majibu yako mzee Utamu, jiandae utakuja.
Asante Hilmi. Kwa hatua ya sasa tumetoa recommendation na mwelekeo huo wa kipi tunakihitaji katika mageuzi haya na reconciliation tulizopo. Nadhani kwenye hatua ya pili tunaweza tukaja na msisitizo mkali zaidi na kwa hicho ninachokizungumza cha deadline, na baada ya hilo tunaweza tukasema tunaweza tukakomenti sasa nia haipo au ipo, lakini kwa sasa tunaiona nia ipo, na ndio maana utaona mikutano ya hadhara imeweza kufunguliwa, japo ilikuwa ni haki yetu. Mtu mmoja tu alisimama na akafunga. Kwa hiyo sisi tumetoa kwanza maelekezo hayo, na nadhani baada ya kamati kuu, pia baada ya mikutano ya hadhara, tutakuwa na halmashauri kuu nayo itasema jambo, nadhani tutakuja na maelekezo mengine tofauti. Kwa hiyo asante hiyo.
Shukran sana kaka Ndolezi. Mzee Utamu, karibu.
Ya, asante bwana Hababu. Um, na naambia Alhabib Muhammad Ghassani ndo kulea huko ukwenda kuwalaza watoto usisahau Ayatul Kursi. Na suala tu mimi nataka kumuuliza yo bwana Ndolezi, sio Ndolezi, anaitwa nani?
Ndiyo sahihi, Ndolezi.
Ah, Ndolezi, sije nika nika nikatukana watu bure. Um, moja katika ushauri mlopewa na repeat, mmoja katika ushauri mlopewa na haya mabalozi ambayo yanakusaidieni ni kuwa muunde bodi ambayo itamsaidia rais au itamshauri rais wakati mkifanya mambo yenu, wakati serikali ikifanya mambo yao kama kuchagua mtu muhimu katika serikali kama juzi mwaka jana sijui nafikiri rais alimchagua yule mzee Bwana Heri, Bwana Heri sio anaitwa Bwana Heri yule ambaye ndo mkubwa wa uchaguzi sijui apate au maanake iwe ni kamati ambayo inatizama uchaguzi kama huo, watu ambao muhimu katika serikali, ili na wao ACT wawe na msemo kwa that person is okay for us, that person is not okay for us. Maanake mabalozi wanasema nyinyi mko kwenye GNU na GNU ni maana Government of National Unity, na mnayo haki ya kusema yes or no ikiwa kumechaguliwa na mtu muhimu kuendeleza mambo serikalini na mtu huyo kwa upande wenu hafai na ataharibu ile usalama wa nchi. Je, vipi mmepeleka ushauri huo kwenye maridhiano yenu? Maanake ninajua kwamba ilikuja kipengele kama hicho kutoka mtu mmoja kwenye nini ya ubalozi. Ikiwa umenifahamu basi nitakueleza kwa Kiingereza. Asante.
Asante na kushukuru. Unaweza kuendelea Hilmi?
Naam, karibu tafadhali.
Asante na kushukuru. Kwanza baada tu ya Rais Dr. Hussein Mwinyi kufanya uteuzi wake wa kumteua mkurugenzi wa uchaguzi ndugu Fainani, anaitwa Faina I think so, yes. Sisi ACT Wazalendo mbele za uso wa macho ya Wazanzibari tulipinga vikali, tunapinga na tumefanya kazi kubwa pia kwenda chini kwenye viongozi kwa wanachama wetu kuwauliza Sisi uwepo, hali wanaionaje, wana mawazo gani juu ya uwepo wetu kwenye GNU na mwenendo wa serikali ya Dr. Hussein Mwinyi. E, kilichojiri kimewasilishwa kamati kuu na kamati kuu imeagizwa aandikiwe barua Dr. Hussein Mwinyi, na lakini haitoishia hapo, ataandikiwa barua mwenyekiti wa CCM Taifa ambaye ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba tunapinga, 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 tunapinga. Kwa hiyo natumainia barua hizo zikishaandikwa, zikiwasilishwa, zitawekwa wazi msimamo ni upi, uelekeo ni nini. Kwa hiyo nadhani kwenye hilo sisi tuko very clear, na tayari pia kamati kuu imeagiza tuweze kupita kwenye embassies, balozi mbalimbali ambazo ziliendelea kutoa ushirikiano kwenye Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wakitumainia ujio wa Government of National Unity imerudisha ile PCF ya Zanzibar na wameendelea kutoa ule ushirikiano kwenda kueleza hali halisi ya kisiasa ya Zanzibar. Kwa hizo ni juhudi zote ambazo zinakuwa zikiendelea kuyatafuta mabadiliko yale ambayo tunayataka, ikiwemo ni ile kura ya mapema ya hovyo iliyoletwa mwaka 2020 ambayo kimsingi hata ambaye kwenda shule ukimwelezea tu hawezi kukubali iendelee kuwepo kura ya mapema. Lakini hatutaki haya mambo yawe ya kihisani hisani, hatuhitaji iwe ni hisani ya Dr. Mwinyi ajisikie kufanya anavyotaka, kwa sababu tunahitaji mabadiliko ambayo atakayofanya aende akashindwe uchaguzi Wazanzibari wachague wamtakaye. Sasa sidhani kama atakuwa tayari kutupa kile tunachokitaka 100% wakati huo anahitaji kusalia madarakani. Kwa hiyo tutaendelea kupush kadri tutakavyoweza na juhudi zinaendelea kuhakikisha tunapata mabadiliko. Nadhani nitakuwa nimekujibu mzee wangu.
Bwana Hilmi, bado sijatoshelezeka. Mimi suala langu, ushauri mlipata kutoka kwa hawa mabalozi ambao wanakusaidieni mupeleke ushauri kwa Mwinyi kuwa muna
Ben, na, Ben kidogo masahisho, utaendelea. Mabalozi hawawasaidii ACT, mabalozi ambao ni wahisani wanasaidia nchi.
nakwambia, ngoja ngoja, sikiliza hilo hiyo huyo suala kwanza bwana. Ah, mbona usikilize hilo suala? Ulipelekwa ushauri kwa ACT muombe kwa serikali ya Zanzibar kuwa muwe na bodi special ambao kwenye kamati ya bodi hiyo itakuwa nyinyi na wao, iwe ikiwa wakati wowote serikali wakichagua mtu, basi nyinyi mujue na mupate ile ruhusa vile vile ya kusema yes or no au kupinga au kupeleka ushauri. Hiyo ndio nataka ile bodi. Je, mmepeleka ushauri huo kwa Bwana Mwinyi au mmesema kwa habari ya heri tu? That is the most important, the board of unity. That is what I'm talking about. Nimemaliza hapo.
Ndolezi, umemfahamu mzee Utamu?
Ah, okay, nimemfahamu.
Ah, okay, basi karibu tafadhali.
E, nakushukuru, asante. Nakushukuru kwa kumbusha kwamba kuna mabalozi walitupa ushauri tuweze kufanya hivyo. Sasa ule ulikuwa ni ushauri tu, swala la kufanyiwa kazi ni jambo lingine, na utaona ni kauli pia baada ya uteuzi kufanyika e, maneno yalikuja kwamba rais haingiliwi mamlaka, atafanya kila anachojisikia kwa muda anaotaka yeye, hawezi kupangiwa amchague nani aache nani. So nadhani ushauri utaendelea kubaki ushauri na utekelezaji ni jambo lingine. Asante.
Asante, asante sana Ndolezi. Kindi na Burhani, kwa yeyote ambaye anataka kuuliza maswali tunaye hapa Ndolezi Pedro, kama niko sahihi ni mbunge hapana, ni waziri kivuli kutoka chama cha ACT Wazalendo na yupo kwenye wingi ya vijana. Hapa tunajadili maazimio ya ACT Wazalendo ambayo yametolewa hivi leo. Kwa hiyo Kwa yeyote ambaye anataka kuuliza swali au kupata ufahamu juu ya maazimio hayo, anaweza akauliza maswali yake kwa ndugu Ndolezi au vinginevyo, akiwa anataka kutoa maoni yake, basi tunamkaribisha. Sheikh Mohamed, kuna chochote unataka kuongezea ama kumuuliza ndugu Petro Ndolezi?
Labda nitaka kuongeza kitu pengine, kama pengine kitazua mjadala au kitakuwa ni swali, tutakiangalia kitakavyokuwa. Nimeona katika mapendekezo haya mahususi yanayohusu serikali ya umoja wa kitaifa wa Zanzibar, na hapa nitalisoma, nadhani ni pendekezo la pili. Kwa vile chama kilipokea taarifa kutoka kwa wawakilishi wa jumuiya ya kimataifa kuwa mataifa na mashirika ya kimataifa yamerejesha mahusiano mazuri na Zanzibar kutokana na uwepo wa serikali ya umoja wa kitaifa, kamati kuu inawaagiza viongozi wakuu wa chama kuonana na mabalozi wanaoziwakilisha nchi zao hapa nchini na serikali zao kuwaeleza mwenendo wa sasa usioridhisha wa serikali ya umoja wa kitaifa wa Zanzibar ya Zanzibar. Hili nataka tulijadili na pengine litazusha maswali ambayo kichwani mwangu ninayo. Jambo mojawapo ambalo kichwani mwangu linalo ni kwamba ni kwa kiasi gani ACT Wazalendo wanaamini kwamba the so called wanaoitwa jumuiya ya kimataifa kweli ni wasaidizi kwenye ujenzi wa demokrasia na haki za binadamu ndani ya nchi, na kusudia kusema kwamba kwa namna gani mataifa hasa hasa ya magharibi, maanake mataifa ya mashariki tushaambiwa tangu mwanzo, tushaaminishwa tangu mwanzo kwamba wao hawapendi kabisa masuala ya demokrasia wala haki za binadamu, maanake kwenye nyumba zao pia hawana hata hizo demokrasia na haki za binadamu. Lakini kwa kiasi gani wanaoitwa mataifa ya magharibi, mataifa makubwa au useme jumuiya ya kimataifa ni mwenza katika ujenzi wa demokrasia na haki za binadamu? Maanake kwenda kutaka kuwaeleza wao kinachoendelea katika namna ambavyo kuna kutokuridhikwa, kutokuridhish, kuna hali ya kutokuridhika kwa mwenendo wa serikali ya umoja wa kitaifa wa Zanzibar ni kama kwamba kuna maanisha pengine uingiliaji kati wao, pengine msaada wao, pengine uungaji mkono wao unaweza kumaanisha kitu katika kurejesha hali kuwa salama. Je, kwa kiasi gani ACT Wazalendo inaamini nguvu hiyo ya jumuiya ya kimataifa? Hilo ni suala ambalo nalo, na jingine ambalo nilikuwa nadhani pia kwamba ni mahala pa kulijadili, pengine hata sikupitia kauli ya chama, kwa sababu kwamba pengine hatuna msemaji mkuu wa chama hapa wala hatuna mtu ambaye anaweza kuzungumza kwa niaba ya chama cha ACT Wazalendo, lakini kuangalia sisi kama wananchi wa kawaida na kama ambao tunafuatilia mambo yanavyoendelea katika nchi yetu, tunaona kwa kiasi gani kwamba siasa hizi za maridhiano ni siasa mwafaka panapohusika ujenzi wa demokrasia na ujenzi wa haki za binadamu katika nchi yetu. Kwa namna gani njia hii wanavyoita wenyewe engagement, njia hii ya kutafuta maridhiano, kutafuta kupata hali ya kupata nafuu kutoka kwa watawala, kwa sababu mpaka saizi nini maana ya maridhiano? Imeonekana kwamba ni namna ya wapinzani kusaka kupata nafuu kutoka kwa watawala, na sio kwamba eti sisi au watawala ni watu ambao wana wao wanasaka hiyo nafuu au wanahitaji zaidi katika jambo hili. Wao kila siku ndo waliliwe, wapatikiwe, waombwe, wanasihiwe, halafu watoe kidogo kama alivyozungumza mwenyekiti mwenyewe wa Chama cha Mapinduzi alipokuwa anazungumza na hao viongozi wa chama, viongozi wa upinzani wa wachukue hapa kidogo au wachukue hapa kingi, halafu watoe kidogo, halafu iwe ni kama vile ndio maridhiano yanapatikana. Kwa namna gani siasa hizi za maridhiano mnadhani kwamba zina manufaa za kuleta haki za binadamu na demokrasia katika nchi yetu? Hayo ndio masuala mawili ambayo ninayo, asanteni.
Karibu Ndolezi kwa majibu, alafu nitakusomea swali moja limekuja kwenye chat huku.
Asante, asante, asante. Shukrani kwa maswali mazuri sana. Kwanza ni kwa namna gani tunaamini katika nguvu ya Umoja wa Kimataifa katika ujenzi wa kidemokrasia. E, kwanza tunaamini uwepo wa kitendo cha ACT Wazalendo kukubali kuingia government kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, GNU, Government of National Unity.
Sa, no, no, samahani kidogo, itakuwa umekosea ni swala langu, kwa hivyo naogopa sijakosea pia jibu lake. Sikusudii kuwepo kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, naamini kwa sababu naamini nguvu ya jumuiya ya kimataifa katika ujenzi wa demokrasia na haki za binadamu.
Mataifa ya Magharibi kwa mfano, au kwa sababu tamko limesema kwamba waonwe mabalozi wanaowakilisha nchi zao nchini Tanzania, waelezwe kwamba kuna mwenendo usioridhisha wa serikali ya umoja wa kitaifa wa Zanzibar. Je, kwa kiasi gani mnadhani kwamba jumuiya ya kimataifa ina mchango, inasaidia, ina uwezo wa ku, wa kuwa mwenza wa demokrasia na haki za binadamu nchini?
Asante. Kwanza sisi kama nchi pia ni member state wa United Nations na tuko katika mikataba mbalimbali ikiwepo ni the African Union. Kwa hiyo kwenye jambo lolote lile ambalo linakuwa likikengeukana na mikataba ambayo tulioingia na African Union pia United Nations, bado tuna haki ya kuweza kuwashirikisha United Nations, African Unions ili tuweze kupata kile ambacho kinakuwa kimeenda kinyume na mkataba ulivyo. Kwa hiyo masuala ya kidemokrasia, mikataba ya haki ya kibinadamu, sisi ni mojawapo ya watu ambao tulirectify na tulifanya hizo agreement za kuwa sehemu ya mikataba hiyo. Kwa hiyo kitendo cha nchi yetu kukengeuka mikataba ya kimataifa inaweza ikakumbana na misukosuko ya vizuizi mbalimbali kutegemeana na shinikizo la kuishinikiza nchi kuweza kufuata misingi ya haki za binadamu. Kwa hiyo hapo ndipo inapokuja nguvu ya jumuiya za kimataifa kwenye ujenzi wa demokrasia wa nchini kwetu. Sasa ni namna gani sisi tunaamini katika jumuiya za kimataifa zinaweza zikachangia katika demokrasia ni kwa misingi hiyo kwanza niliyoeleza, lakini pia utaelewa kwamba mm, mabalozi mbalimbali e, na wadau wengine wameweza kuwekeza Zanzibar kwa sasa kwa amani, kwa sababu ya amani yake iliyopo, na amani iliyopatikanika kwa sasa ni kwa sababu ya chama cha ACT Wazalendo kilikubali kupambana huku kikiwa kiko ndani kuingia kwenye serikali ya umoja wa taifa, na tukaona lile ghasia na wimbi la Zanzibar likitulia, na tuliamini kwamba uwepo wetu kule tunaweza tukazungumza na tukaweza kuyamaliza, lakini imekuja kuwa tofauti, na ndo nakuja kwenye hoja yako ya swali la pili kusema kwamba hii dhana ya maridhiano hauoni kwamba imekuwa kama hisani ambaye ndo mtawala ni kama hayahitaji, anayehitaji inakuwa ni upinzani kuliko mtawala. Na ni kweli dhana ya maridhiano inapaswa kuwa ya pande zote mbili, na hasa aliye mtawala ndiye anayepaswa kuyahitaji zaidi kuliko mpinzani kuyahitaji zaidi maridhiano. Sasa ujenzi wa demokrasia na utawala bora na kwenda katika mifumo ya haki ni marathon ambayo inahitaji uvumilivu wa hali ya juu. Katikati humo kuna milima na mabonde, mtapanda na kushuka. Sasa tuko katika hatua ambayo ni ya kujitathmini ya sisi kuingia GNU, na ndio maana utaangalia tumefanya hizo tathmini hali ya kisiasa ya sisi uwepo wa GNU. Sasa tuna mawazo gani? Hatua zimechukuliwa. Nadhani baada ya hizi hatua za awali zingine zaidi zitakuja ili kuhakikisha tunapata ile tafsiri halisi ya maridhiano. Ikiwa tu ni kwamba upande mmoja ndio unafanya mambo yake bila kushirikisha upande mwingine na ni anakwenda kuumiza the whole process, tunakosa ile tafsiri halisi ya maridhiano. Na hadi sasa picha iliyopo si ni chama cha tawala tunataka, yani kile tunachokizungumza na kile tunachoenda kukimaanisha kinakuja kuwa ni tofauti. Kwa hiyo nadhani mimi kwa mtizamo wangu na karibuni ndio kwa kile ambacho tunakuwa tukizungumza na kukiwaza ni kama nilivyoweza kuwasilisha. Nakushukuru sana, asante.
Shukran sana Sheikh Mohamed kwa maswali na majibu mazuri kutoka kwa ndugu Ndolezi. Nadhani hili swali la Sheikh Salim, kwa kuwa tunaye Rukaya Nasir hapa ambaye naye ni miongoni mwa vijana wa chama cha ACT, ningeomba nimkaribishe na swali hili moja kwa moja kutoka kwa Kwa Sheikh Salim, yeye anasema kwamba hayo makubaliano baina ya Maalim Seif na Dr. Hussein Mwinyi yapo kisheria au wamekutana watu wawili tu kwa makubaliano wao wawili? Karibu sana Rukaiya, utusalimie na pia tukaribishe kwa swali hilo kutoka kwa Sheikh Salim.
Asante, habari za muda huu. Nimechelewa kidogo kuingia kwenye room na swali la Sheikh Salim nililiona. Siwezi kujibu kwa undani zaidi, lakini jambo la kwanza tutambue kwamba hawa wote wawili, marehemu Maalim Seif na Dr. Mwinyi, walikuwa ni viongozi wa nchi ya Zanzibar. So kukutana kwao either kuwe kisheria ama kusiwe kisheria, as long as walikuwa wanatakia mema nchi yetu, I think hilo ndo kubwa ambalo tulitakiwa kufocus nalo, na ndio maana kwenye back channel kama walisoma, nilimwambia Salim kama kweli swali lako ni nia ya kujua ama kujifunza, then it's okay. Kwa mimi nachoweza kusema ni kwamba sidhani kama tunapaswa kusema mkutano wao ama makubaliano yao ni ya kisheria, kwa sababu kama yalikuwa kisheria means yalipaswa kutangazwa rasmi, then baada ya kikao kutolewa rasmi tamko kwamba Maalim Seif na Mwinyi wamekutana, wameona moja mbili tatu, wamejadili. Lakini ninavyodhani mimi walikutana kama viongozi wa nchi kutafuta mustakabali wa nchi yao na mwenendo wa siasa za nchi yao ya Zanzibar. Shukran.
Asante sana Rukaiya, labda mimi niongeze swali dogo tu hapo katika makubaliano yao ya marehemu Maalim Seif pamoja na Rais Mwinyi, sijui ilikuwa kuna nini tuseme, tuna ile kuna muda maalum uliwekwa time limit kwamba ikifika muda fulani yale ambayo walikubaliana yawe yametekelezwa, kwa sababu moja katika makubaliano yao kwa mujibu tulivyokuja kuelezwa ilikuwa ni wale wafungwa wa kisiasa kuachiwa huru ambao wingi wao hawakuwa katika vyombo manake vyenye kutambulika kama labda magereza, na huwezi kwenda jela kwa magereza bila ya kupitia kwenye mahakama. Hakuna aliyehukumiwa, wingi wao walikuwa hapo kwenye kambi za mateso tu ambazo zimekuwepo Zanzibar kwa miaka mingi. Kwa hiyo halikuwa tukio la kisheria. Kwa hiyo la kwanza kabisa Maalim Seif alilitaka hilo juu ya wananchi waachiwe huru, lakini la pili tumeelezwa kwamba ilikuwa ni kugharamiwa matibabu kwa wale ambao walikuwa tayari wamedhuriwa vibaya, wametiwa vilema, wapatiwe matibabu na iundwe tume ya uchunguzi ili wao waweze kufidiwa. Sasa sijui kuna taarifa yoyote katika yale makubaliano kwamba yalikuwa yana muda maalum, ukifika huo muda yawe yametekelezwa au la. Naomba utusaidie kwa hilo, asante.
Asante. Nadhani nimeuliza maswali ya ndani au maybe nje ya uwezo wangu, lakini nitajibu kwa upeo wa uelewa mambo yanavyoenda. Um, viongozi wanapokutana na kupanga mambo fulani, lazima kuwe kuna time frame kwamba lini jambo lipi liwe limeweza kuwa achieved. Na hii tunaweza kuona pale mwanzo ambako makubaliano yao yalikuwa ni wale waliokuwa mateka waweze kuachiwa huru na waliachiwa huru wale ambao walikuwa wameshikiliwa kinyume cha sheria. Na makubaliano yao mengine kwa jinsi tunavyozidi kusikia kutoka kwa viongozi wetu ni kupatiwa haki zao wale waliokuwa wameonewa kipindi cha uchaguzi. Zile haki zimecheleweshwa na ndio maana viongozi wanalalamika na kudai na kumwambia Dr. Mwinyi kila siku kwamba akumbuke makubaliano yao. Kwa hiyo this shows kwamba kulikuwa kuna timeline na time frame kwamba muda fulani jambo fulani liwe limeshaweza kukamilika, na tungeweza kulithibitisha zaidi, Allahu yaalam, lakini kama almarhumu angetekelezeka mwezi wa tano jambo fulani limetekelezeka, lakini kwa kadri maongezi ya viongozi wetu wanavyoongea inaonyesha kwamba kulikuwa kuna time frame marehemu Maalim Seif.
Shukran sana Rukaiya. Bin Abdallah umerudi. Karibu kama una swali kwa ndugu zetu hapa Ndolezi pamoja na Rukaiya. La, kama uko mbali nije kwako Sheikh Mohamed.
Kama yuko mbali Bi Abdallah, sawa, tuendelee. Asante sana ndugu yangu Hilmi na dada yangu pia Rukaya na ndugu yangu pia Ndolezi kwa michango na ufafanuzi.
Kama nilivyosema kwamba labda pengine jambo kubwa ni kujadili baina yetu sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu si lazima kwamba tupate majibu hasa kutoka viongozi wa juu wa chama cha ACT Wazalendo au tupate ufafanuzi wa kila kitu, lakini ni vizuri ni kwamba tunajadili sisi wenyewe kama watu wananchi wa kawaida, kama watu ambao tuna maslahi yetu na siasa za nyumbani Zanzibar, na tunahusika kwa sababu ya wananchi wetu na kwa sababu ya maslahi yetu kwa nchi yetu Tanzania na Zanzibar, tunaweza kuzungumza katika njia hiyo. Kwa hivyo tusilazimishe kwamba lazima tupate jibu sahihi au jibu kubwa zaidi kutoka kwa watu wakubwa. Ni sisi wenyewe ndio watu ambao tuna dhamana ya hili. Nilikuwa nataka kuchangia pia kuhusu hili swala ambalo Rokaya hapa amelizungumza na aliulizwa na Sheikh Salum hapa, Salum Saad, kuhusu ikiwa wakati wa makubaliano baina ya marehemu Maalim Seif na Dr. Hussein Mwinyi pali- yalikuwa kisheria kwa maana ya kusema kwamba yalipitishwa na Baraza la Wawakilishi yakaingizwa katika katiba au itakavyokuwa vile au la. Ndio hivyo kama alivyojibu Rukaya na nilisikia pia akizungumza Ado Shaibu hapo swali kama hilo pia na mwandishi wa habari kwamba katika siasa sheria ni kitu cha pili au cha mwisho, si cha kwanza kwa hakika. Katika siasa jambo la mwanzo ni siasa yenyewe. Siasa ndio ambayo hutengeneza sheria, kwa maana ya kusema kwamba siasa, kwa maana ya ufanyaji wa maamuzi na nguvu za kusimamia maamuzi hayo. Wanasiasa wana tabia ya kuyageuza maamuzi yao kuwa ni sheria baada ya kwamba wameshayaamua, baada ya kwamba wameshakuwa na nguvu za kusimamia maamuzi hayo, ndio wakafanya kuwa ni sheria. Yote tunayojua ulimwenguni hivi sasa, panapohusika nini, yameanza na mawazo na fikra za wanasiasa. Chochote ambayo tutakizungumzia leo ulimwenguni, nizungumzia kwa mfano nchi hizi ambazo tunaishi sisi huku magharibi, kuanzishwa kwake Ujerumani kuwa Ujerumani kwa mfano, haikuanza kisheria kwa Ujerumani, yalikuwa ni madola mbalimbali moja moja, wakapigana vita, wakashindana vita, wakafanya mazungumzo ya kisiasa, alafu baadaye ndio wakatia mikataba, mikataba ikawa sheria, sheria ikawa katiba, katiba ambazo zinaongoza mpaka hivi sasa. Kwa hivyo fikra yote ile ya kisiasa, chochote ambacho kinahusu kwenye siasa, siasa yenyewe ndio inaamua, anavyoita Karl Marx superstructure, ndio ambayo inaamua kinachofuata chini yake. Hata hayo maridhiano ya Zanzibar yalipoanza, kwa tunakumbuka mwaka 2009 yalikuwa ni mazungumzo tu baina ya Aman Karume na Maalim Seif Sharif Hamad baada ya mikiki mingi ambayo imepitia. Wao ndio wakazungumza Novemba 2019, 2009. Baadaye mazungumzo yao yakaingizwa katika kiwango cha urasmi kwa maana ya kuundiwa kamati. Kamati baadaye ikafika mapendekezo, mapendekezo yakaenda Baraza la Wawakilishi, Baraza la Wawakilishi likapitisha kura ya maoni, kura ya maoni ikaunda serikali ya umoja wa kitaifa, ndio iliyopo mpaka hivi leo katika katiba. Lakini chanzo chake nini? Mazungumzo ya wanasiasa. Sasa pengine haya ambayo aliyazungumza Maalim Seif pamoja na Hussein Mwinyi yalianza kama yalivyoanza yale ya Aman Karume, ingawa katika njia tofauti. Maanake tunajua sote kwamba kilichotokezea 2020 na yaliyojiri ndani ya uchaguzi 2020 ni uchafu, ni kinyao kusema kweli, hata kuyataja. Kwa hivyo pengine hapa kuwa na uwanja sawa na uwanja ulikuwa au na tisa, lakini ala kuli hali yalikuwa mazungumzo baina ya siasa na baada ya wanasiasa wakayatengeneza walivyoyatengeneza, yakaingia kwa sheria, yakawa sehemu ya katiba, na ndio katiba ambayo mpaka leo ipo katika nchi yetu. Kwa hivyo na haya nayo pengine kama ingelikwenda kwa kasi ambayo walikwenda nayo wale Amani Karume na Maalim Seif, maanake walikuwa Novemba wao 2009 mpaka 2010 Agasti tayari tuna katiba ambayo inasema Zanzibar ni nchi ambayo inaongoza serikali ya umoja wa kitaifa, kipindi ambacho hata haikutimia mwaka mmoja. Mm. Ingiona kasi ile ambayo ilikuwa inakwenda kipindi kile, basi pengine leo hii ingelikuwa tayari ndani ya katiba ya Zanzibar, tayari ndani ya mjengeko structure ya kisheria ya Zanzibar tunazungumza kuhusu mabadiliko ya mifumo ya uchaguzi, mapitio ya mahakama, sijui ni yote ilikuwa shakuwemo tayari, lakini ilikuwa ni watu wawili tofauti, Aman Karume na Hussein Mwinyi, na tumeyakuta ambao tunakuta hivi sasa, ambao ndo nafika pale ambapo wanasema hawa sisi kwamba mwenendo usioridhisha wa serikali ya umoja wa kitaifa, akimaanisha kwamba kuna actors tofauti wa siasa ambao wanafanya tofauti panapohusika siasa, na kama kusema sheria huja baada ya siasa kufanya kazi yake. Nilikuwa naomba nichangie hayo kwa sasa, asante. Hilmi.
Asante sana Sheikh Mohamed. Nimemwona bin Abdullah ameblink hapa pamoja na mzee Utamu. Bin Abdullah, karibu.
Shukran, shukran. Ngoni mwachie kwanza mzee Utamu hapo. Mzee Utamu, hebu karibu bana, takuja baada yako.
Ah,
Asante Al Habib bin Abdullah. Mimi nataka kidogo, sitosema sana maanake leo kichwa kinaniuma. Bwana Ndolezi na binti Matlai Shamsi Ruqayya, um, nikuelezeni tu kuwa kama Sheikh Muhammad Al Habib Muhammad alivyosema kwa hao watu wawili almarhum Maalim Seif na Sheikh Mwinyi walivyozungumza, yes, yanakuwa yanaweza kuwa ni mazungumzo tu, lakini as soon as they talk, they talk officially. Kwa hivyo lazima iwe, maanake ni kama ni sheria. Nakumbuka vikao vyetu sisi Ulaya, Finland kule, vikao vingi tunafanya kwenye sauna, tunakaa tunakuwa na bia zetu, tunakaa tunazungumza, lakini yale mazungumzo yanofanywa kwenye sauna yale, maanake ni baridi na nini, basi yale yakitoka pale yeshaandikwa kuwa ni official. Hilo la kwanza. Kwa hivyo tusiseme kwa hatujui kwa labda alikuwa mazungumzo tu nini. Ah, no, no, no. Hawa ni watu, mmoja alikuwa na opposition leader, party leader na mwingine alikuwa ni the president of Zanzibar officially. Kwa hivyo ikiwa hawa wamezungumza mambo haya mambo haya mambo haya, that means yale walioyazungumza ni official points ambayo they have to be put into consideration whatever the circumstances are. Hilo la kwanza. La pili ni kwa upande wa haya mataifa balozi ya mataifa mabalozi ambao wanaotizama hali ya Zanzibar, they are very careful. Kwa hivyo mkidharau vipengele vidogo vidogo na vishauri vidogo vidogo mnavyopewa hasa ACT, basi wao wanaona kuwa you don't give a damn care. Maanake mnaona madhal mshapata asali, basi hamna nini. Ndio maana wanasema kuwa ha, wameridhia, unafahamu au lakini sisi tunavyoona sisi tunaona kuwa hali ya wananchi wa Zanzibar haitoshelezi kwa ile yale mataifa vipi yanakusaidieni. Kwa hivyo nitakuombeni mupeleke tu ushauri kwa you've got to put into practice and very extreme consideration kwa yale ushauri mnaopewa kwa bwana, lazima mfanye hivi mfanye huo. Si ufitina wala si unafiki kwa mnaambiwa eh, bwana fanyeni hivi fanye hivi. Ah, huo ni ushauri for the best of the Zanzibaris, lazima ikumbukwe hiyo, maanake ile misaada mnopewa ni misaada ya wananchi wa zile nchi ambazo ni, wanakuleteni misaada, so they want to see development in the state of Zanzibar. Na la tatu kumalizia kuwa sisi ambao tuko diaspora wengi tuna chechea moto ili mupate misaada, ili musikilizwe, ili tuone Zanzibar inaendelea mbele, na tunatizama kwa macho mane, sio macho mawili, macho mane mawili nyuma tunatizama Zanzibar na mawili mbele tunasikiliza what can we do to see that Zanzibar is Zanzibar and Zanzibar has got life and Zanzibar viva Zanzibar. Asante kwa hayo tu.
Shukran sana Ben, naona Rukaiya na kaka Ndolezi wanataka karibu Rukaiya, alafu atafuata Ndolezi, baadaye atakuja Abdallah kuuliza swali au kutoa mchango wake.
Asante sana.
Ah, samahani kidogo niweke sawa, ni Bini Abduli, Bini Abduli, Bini Abduli, Bini Abduli, Bini Abduli. Haya, karibu endeleeni.
Tuendelee Rukaiya.
Haya, um, kwanza nakusalimia mzee wangu mzee Utamu, na nimesikiliza concern zako zote tatu. Concern ya kwanza nadhani sijui kama nilitofautiana sana na ulichokuwa unajaribu kusema ama alichokuwa anakiongea kakangu Mohamed kwamba waliokutana walikuwa ni viongozi wawili wa nchi, lakini kusema kwamba kila kitu wanachokiongea kitoke nje kabla ya makubaliano rasmi, sidhani kama hilo ni sawa, kwa sababu na Sheikh Mohamed katolea mfano mzuri kwamba walianza kuongea Karume na marehemu Maalim Seif Walipokuja kufikia sasa kwamba hili linaweza kwenda kuwa sheria rasmi na jambo likapata ule ule mlolongo ambao unatakiwa unapaswa kufuatwa, na mpaka leo tuko na hiyo katiba ambayo mpaka leo inafuatwa. So it was an official meeting since ni viongozi wawili wanakutana, lakini hatuwezi kusema kwamba ni ya kisheria, kwa sababu unaposema kisheria ni kwamba baraza lilikaa likapitisha kwamba Jumanne maybe au Jumatano Maalim Seif akakutane na Mwinyi. I don't think if it was like that. Lakini la pili, umestate kama vile ACT ndio inapokea misaada kutoka kwa mabalozi na nini na nini. I think kama ungepata wasaa wa kusoma statement yetu ambayo imetoka leo baada ya ni maadhimisho ya kamati kuu, ungeweza kuelewa tuko kwenye position gani kuhusu muungano. Kwanza kilicho state kuhusu mabalozi, tumesema kwamba chama kilipokea barua kutoka kwa hao viongozi ambao ni mabalozi wa nchi mbalimbali jumuiya, kikitutambua sisi kama memba wa GNU, na ndio maana tumepokea hizo barua, na wameleta hizo barua kwa sababu wanaamini tumeungana kuingia kwenye serikali ya GNU because of one, two, three, some reasons ambazo zote ni kuitakia heri Zanzibar. Sisi kama chama ambacho wa mabalozi ama jumuiya imetuona tumefanya kwa kitendo, hatujaridhika au hatujaridhishwa na mwenendo ambao sisi tulikudhani ama tulikubaliana na chama tawala tunaweza kufata ama kuitafutia suluhu nchi. Ndio maana leo ukisoma statement inasema kwamba tutaandika barua na viongozi wetu, kamati ya uongozi wataenda kuonana na wale mabalozi waliotuletea sisi barua, kuwaeleza the real position of Zanzibar, kwa sababu tunajua kwamba Zanzibar imetulia kwa sababu viongozi wa side zote mbili wanaongea na watu wao, and that was the dream ya Maalim Seif. Kwa tutarudi kuwaeleza kwamba things are not the way you guys think, ama vitu vinaenda the way mna think. Wao ndo wanajua wanaenda kuongea nao nini, lakini tumestate clearly the position ya chama chetu katika huu muungano, especially hii issue ya kuhusu jumuiya. Shukran, I just wanted to keep it clear kwenye hilo. Asante.
Asante sana Rukaiya. Karibu Ndolezi kwa nyongeza labda, alafu aje bin Abdullah.
Mimi na sidhani kama na cha kuongeza, lakini mimi nilikuwa natamani sana mzee sasa aanze atupatie maoni yake ni namna gani tunavuka katika mtanzuko huu, ana maoni gani, majawabu ni yapi ya kupita ili tufikie kile ambacho tunakitaka. Tunapokea maoni.
Okay, asante sana. Baada ya kumsikiliza bin Abdullah, tutamsikiliza tena Ben atupe maoni yake. Karibu bin Abdullah.
Shukrani. Mimi nianze na Rukaiya, kuna kitu amesema hapo kwamba watu zinapokutana pande mbili au sehemu mbili katika kufanya majadiliano kama ilivyofanyika Tanzania bara, kwamba si busara wala si hekima. Busara katika lugha inayojulikana maarufu, lakini katika haki na kweli hekima, kwamba si sawa kurudi kuambia watu majadiliano yanaendelea vipi, lakini kwangu naona ni makosa kutokuambia watu kile kinachoendelea, kwa sababu huendi kufanya majadiliano kwa ajili ya familia yako. Zanzibari, robo tatu ya Wazanzibari wote ni Waislamu. Ninaamini wote katika sura 114 zinazokamilisha ukamilifu wa masafu, kuna sura inaitwa sura Tushura, kikao, lakini leo Waislamu hawafanyi hivyo, lakini hiyo sura wameichukua watawala, viongozi, watu wanafanyia kazi, wanakaa shura. Lakini ingelikuwa ni matatizo ambayo yanawahusu wale watu wawili walioenda kujadiliana, ah, sawa, lakini matatizo yale si kwa ajili ya watu wawili walioenda kujadiliana. Na katika majadiliano ndiyo hamwezi mkatoka tu wananchi wote mkaenda kujadiliana, no. Kuna watu watatoka kama ni 10, watano, 20 na huku 20, sawa, mnakutana. Hayo ni majadiliano mazuri, lakini taarifa lazima itarudi kwa wale waliowatumeni. Mimi ndo navyoelewa kwa uelewa wangu mdogo. Kingine niishie hapo, nisiendelee sana na niendelee tena upande mwingine, niseme kwamba popote pale unapoona pana tatizo, hilo tatizo limesababishwa na muhusika mwenyewe. Popote pale unapoona panatokea tatizo au popote pale unapoona palipokuwa na tatizo, walosababisha hilo tatizo ni wale wahusika wao wenyewe, alafu watu wengine wakaja kuchangia au wakaja kushiriki kulisababisha lile tatizo kulifanya kubwa au baya zaidi. Na watu pekee wanaweza kuondosha tatizo lilokuwepo Mahala popote pale ni wale waliokuwepo pale. Naamini hapa Mohamed yuko hapa, mzee Utamu yuko hapa, anajua history ya nguzo 100 pale Zanzibari, anajua. Sasa kama unatambua hivyo, ni watu wangapi wamepitia maumivu hayo, na hayo maumivu yamesababishwa na nini na ni kwa nini? Na baada ya hapo, hata kama alivyosema Lukia hapo kwamba kuna watu wa Lukaia kwamba watu watakapokuwa katika majadiliano, mimi naamini unaweza kwenda kujadiliana na mtu pengine labda umemkosea, na unapojadiliana na mtu unajadiliana naye kwa yeye kutaka au kufata kile kinachostahili kufatwa na kifanyiwe kazi na ndo kifanyike na tukiishi. Maneno mazuri ni yale yanayoambatana na matendo, lakini huu ni ukweli ambao watu wengi hawautaki na hautakaa usikike na ukubalike kwa vitendo. Kwa hiyo katikati ama ndani yake watu wanajikuta wanatembea katika safari ambayo hawaijui wao. Kiswahili fasaha niseme, wanasiasa wanashirikisha wananchi kwenye mambo ambayo siyo ya kwao. Wanasiasa wana mambo yao na familia zao na matumbo yao na vizazi vyao, ila kwa sababu ya maslahi yao na wananchi kutokuwa na akili, kwa sababu ya upumbavu, wanashiriki kwenye ujinga, wanaweka mabega. Mwanasiasa anapanda juu, akishapanda juu hana habari. Wewe unamlaumu Dr. Hussein Mwinyi, unamtukana huku, wewe unakamatwa, unapigwa rungu, unaenda polisi, kesho unamkuta makamu wa rais yuko na Dr. Hussein Mwinyi wanakunywa chai. Sasa lakini huyu mwananchi angekuwa na akili angeliona hilo. Wewe unamtukana Rais Samia kesho kwa sababu ya Mbowe, kesho unamkuta Samia yuko na Mbowe wanakunywa chai. Sasa hivi wewe mwananchi unajitafakari, unajifikiria nini au unatafakari nini? Kwa hiyo kutokana na haya tafakari hizi chache tu zina mambo mengi ambayo yako ndani yake ambao wananchi hawajui. Kuhusu Zanzibari, watu wengi wameongelea sana kuhusu Zanzibari. Nakumbuka marehemu Irunga ameongelea sana Zanzibari sana sana, na miongoni na mtu mwingine alikuwa marehemu Abdurogo aligusia Zanzibari. Na uzuri Zanzibari iko wazi, kuna wazee waungwana sana pale Zanzibari, kama Mji Mkongwe. Mimi nimekaa hapo, nimepata history kwa wazee hapo hapo Mji Mkongwe, mpaka ananipeleka huko kote kunionyesha. Lakini hayo yote matatizo yatakayotokea popote pale, sio Zanzibari tu au duniani popote pale, yanasababishwa na wale watu waliokuwepo pale, ndio wanasababisha hayo matatizo, kwa sababu wao wana malengo tofauti na yale ambayo yanahitajika kwa wananchi. Wananchi wanataka hiki, mnakubaliana, akitoka akifika kule anachowakilisha sicho au atakachoambiwa, pengine atawakilisha, lakini ataambiwa we hawa watakusaidia nini? Hataondoka na la kwake. Angalia wewe na familia yako bana, hawa nenda rudi, waambie moja mbili tatu, watatulia, bla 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 bla. Mzee Utamu yuko hapa, atanisaidia mzee wangu. Kwa hiyo kwa haya machache kidogo, naomba niishie tu hapo, nibakishe kidogo akiba ya maneno na niendelee kujifunza zaidi ili nisaidie vitu vingi na zaidi na zaidi. Lakini kwenye swala la majadiliano kama alivyosema Lukaiya, huwezi ukajadiliana kwa manufaa ya taifa alafu ukafiche eti iwe siri. Utafanya siri majadiliano baina yako, baina ya ugomvi wewe na mkeo au na watoto wako, kwamba labda kuna suluhu ya wewe na familia yako, au mimi na suluhu na bwana mzee Utamu tumegombana kwa sababu ya biashara. Kwa hiyo siwezi kusema mambo yaliyosemwa hivi na mahakamani tu, mambo yanafanyika mahakamani, unatoka na bado unapewa ile nandi, na unaweza ukaongea kwamba mahakama imefanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hiyo ni kesi tu. Je, mambo ambayo wewe unabeba dhamana. Kwa hiyo wananchi tuna hasara kwa sababu hatujui mambo kwa undani zaidi. Ndio maana nikasema wananchi tunashirikishwa kwenye mambo ambayo si ya kwetu. Wanasiasa wana mambo yao na wananchi wana mambo yao. Sasa sisi tumesimama kwenye vipaumbele vya wanasiasa, kwa hiyo ni ngumu kufika. Ili tufike, lazima kwanza wananchi wajue wao ni akina nani na wako wapi na wanafanya nini na wanataka nini na what is next. Mimi naomba niishie hapo. Shukrani sana.
Asante sana bin Abdullah kwa mchango wako. Kabla hakuja dada yetu Rukaya na kaka yetu Ndolezi, amepanda hapa kaka yetu Isihaka Mchinjita, naye ni mwana ACT na atakuja na kutupatia maoni ama mchango wake, lakini moja tu ambalo mimi nataka nilisema katika maoni yako ni kwamba hili la majadiliano ya penye mgogoro, hasa masuala haya ya kitaifa, kwa maoni yangu na au historia inatufunza kwamba mambo haya huwa yanakwenda kwa siri kwanza, kwa sababu ya kuyalinda ili lengo lifikiwe, kwa sababu hata hicho ambacho tunacho leo Zanzibar na tunashukuru kimeleta manufaa kwa kiasi fulani, serikali ya umoja wa kitaifa ilianza kwa siri sana, na hapo ilipoanza kufahamika taarifa zake, kuna baadhi ya watu walikuwa wanaipinga kwa nguvu kubwa sana. Kwa hiyo kuna hatari kama ingelikuwa ni mazungumzo ya wazi, Hata leo tusingekuwa nayo hii GNU. Hata mazungumzo ya wapinzani pamoja na Mheshimiwa Rais Samia kama ingelikuwa ni ya wazi sana, au hasa labda nimzungumze specifically Mheshimiwa Mbowe labda kwa sababu yeye alikuwa ni binafsi, kama ingelikuwa ni mazungumzo ya wazi sana, pengine mambo mengi yasingeliweza kufikiwa, kwa sababu binadamu wengi tunatofautiana ufahamu na namna upeo wetu wa kutizama mbele kwamba hili jambo labda litapokelewa kwa namna hii. Na hata siku nitakupa mfano, marehemu Maalim Seif alipokuja kutoa taarifa kwamba amekaa na Rais Karume wamefanya mazungumzo, alipigwa mawe na watu ambao wanampenda kila siku, wanamlilia, wako tayari kumfia na kila kitu, walimpiga mawe, walimzomea. Kwa hiyo hii ndio hatari inayosababisha mazungumzo kama haya yafanywe siri, kuna hikma zake, baadaye yanakuja kutolewa na kinakuja kupatikana kitu kizuri. Sio kila kitu kinapaswa kiseme mwanzo. Nafikiri kuna mengi ya kujifunza, hata historia tukitazama katika matukio ya uchafu mkubwa uliokuwa ukifanywa South Africa, tunaambiwa Mandela alikuwa anafanya mazungumzo haya kwa siri na akiwa jela, na kuna baadhi ya watu walimuita msaliti walipokuja kupata taarifa kwamba alikuwa akitoka jela kwenda kuzungumza na watesi wake, lakini mwisho wa siku watu walikuja kufahamu malengo ya siri ile na ya mazungumzo yale yalikuja kuzaa matunda makubwa, na leo South Africa iko pale ilipo. Ule ushenzi uliokuwa ukifanywa na wale makaburu ukakomeshwa. Karibu Sheikh Mohamed, nilikuwa naona unataka kureact, alafu tumkaribishe ndugu yetu Ishaka na kaka Ndolezi, nimekuona. Sheikh Mohamed, karibu.
Asante ndugu yangu Hilmi, ingawa umenifilisi sana kabisa katika kuzungumzia historia ya mazungumzo yanavyofanyika na ambavyo miafaka ya kisiasa hupatikana ulimwenguni kote, na kwa hakika umemaliza kila kitu. Mimi nilikuwa nataka nisisitize tu kwamba angalau kwa upande wa Zanzibar, angalau kwa upande wa Zanzibar, kwa watu ambao wanaamini siasa za mageuzi kwa upande wa Zanzibar, walikuwa na kiongozi ambaye walimwamini kwamba anasimama kwa maslahi yake, wala si maslahi ya mke wake wala wanawe wala ya biashara zake. Hakuwa na biashara ambayo akiita kwamba ni biashara, hakuwa hata hiyo familia yake maskini aliishi akiwa yuko mbali na familia yake karibu sehemu kubwa maisha yake yote, na walimwamini kwa hivyo. Kwa hivyo hizo shutuma ambazo anazungumza ndugu yangu Abdallah hapo kwa viongozi, labda anazungumzia viongozi wengine lakini si kiongozi ambaye Wazanzibari walimwamini wakampa dhamana ya kuwawakilisha katika mazungumzo. Nilikuwa nasema hivyo tu, asante, tuendelee.
Shukran sana Sheikh Mohamed. Karibu kaka Ndolezi, alafu tumkaribishe kaka yetu Isaka.
Asante na niliomba tu hapa ili kuweka vizuri watu waweze kufahamu Isihaka Mchinjita ni nani. Isihaka Mchinjita ni mjumbe wa kamati kuu ya chama cha ACT Wazalendo, lakini pia ni mwenyekiti wa mkoa wa Lindi na professional ni mwalimu. Kwa hiyo ni mwanadarasa mzuri sana na yeye amehudhuria pia vikao vikubwa vya chama na cha jana alikuwepo. Kwa hiyo ni mtu sahihi sana wa kuweza kutupitisha kwenye mambo mengi na kujibu maswali kadhaa. Nitaka kuliweka hilo vizuri. Asante.
Tunashukuru sana kaka Ndolezi kwa kumtambulisha kaka yetu Isaka. Basi kaka yetu Isaka, nafikiri umekuwepo kwa muda kidogo, umesikia mazungumzo yetu. Ilikuwa hasa lengo tunazungumza maazimio ya ACT Wazalendo kuhusu GNU ambayo yalifanyika hapo jana, na kwa kuwa umeshapata kusikia mawili matatu na kama kichwa cha habari kinavyoeleza na mimi nilivyokueleza, kwa tunakukaribisha utupe kile ambacho mliafikiana, kwa sababu ndo tumeelezwa kwamba wewe ni mjumbe wa kamati kuu na ulikuwepo kwenye hiyo kamati ya maamuzi. Karibu sana kaka Isaka.
Asante. Kwanza nashukuru kunipa nafasi declare kwamba nimekuja kusikiza huu mjadala kwenye kama dakika 15 zilizopita, kwa sababu nilikuwa ni safarini natoka Dar es Salaam narudi Lindi kwa ajili ya programu za kichama, lakini nimefurahi kwamba kumekuwa na mjadala mzuri. Nachelea kurejea mambo kadhaa ambayo pengine yameshazungumzwa na isingekuwa busara kwa mjadala uliochukua muda mrefu kuyarejea, isipokuwa niseme mambo machache. Moja, maazimio ya kamati kuu ambayo yamewasilishwa na katibu mkuu hasa kuhusu GNU, kweli ni matokeo ya mjadala mpana na wa wazi kwenye hatua tofauti tofauti za utekelezaji au ufuatiliaji wa mambo yanavyokwenda Zanzibar. Ni muhimu sana kufahamu kuwa mjadala Huwa unaanza kwenye wazo lenyewe la kutaka kujadili, na baada ya hapo mnakwenda kukutana. Tukiangalia namna ambavyo Serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar na mchango ambao ACT Wazalendo ulioutoa ili kuifanya hiyo serikali iwe na maana hasa baada ya uchaguzi wa mwaka 2020, inawezekana mtu akawa anakosea sana asipoona umuhimu mkubwa wa ACT Wazalendo kwenye kusacrifice na kusimamia maslahi ya Zanzibar na kuamua kwamba sasa tuunde serikali na tuone uwezekano wa kubadilisha hali ya Zanzibar tukiwa ndani ya serikali hasa kwa uzoefu wa kuwepo na kutokuwepo. Sasa yameelezwa mambo kadhaa ikiwemo kwenda kukutana na mabalozi, lakini kuwaandikia, maana ya kumwandikia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kama makamu mwenyekiti kumtaka sasa ashughulikie yale mambo basic ambayo yalikuwa ndio msingi wa maamuzi ya ACT Wazalendo kuona kuwa ipo room ya kurekebisha changamoto kadhaa zilizojitokeza, na ni muhimu sana kufahamu kwamba dhamira njema yeyote huwa inaambatana na kusacrifice opinion fulani. Ndio maana ACT Wazalendo ilipitia hatua nyingi sana kwa kuona hatari inayoweza kutokea ikiwemo kujenga utamaduni wa kwenda kuwashirikisha wananchi kwenye kila maamuzi makubwa yanayoathiri maisha ya hao wananchi yanapokwenda kufanywa na chama kwa niaba yake. Tulifanya hivyo wakati wanataka kujiunga na GNU. Tumefanya hivyo baada ya kuona tathmini ya mwenendo wa GNU, na kilichofanyika jana na kamati kuu kwa kweli ni ku react kwenye tathmini yetu ya miaka takriban 2 ya GNU, ambapo before that ACT imewapeleka kwanza viongozi wetu wa Zanzibar kwa maana ya kamati kuu maalum ya Zanzibar ilikutana na baadaye ikaenda kwa wananchi. Na kwa kweli imefanya kazi nzuri sana kupata, na of course uzuri ni kwamba maoni yale ya wananchi yalikuwa wazi na yalikuwa yanaonekana kila stage na kila kule viongozi ambako walikwenda. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ushirikishwaji wa wananchi wa Zanzibar ni moja kati ya mambo ambayo ACT Wazalendo imeyafanya kuwa ni nguzo muhimu kuelekea kila maamuzi yanayogusa maslahi ya wananchi wa Zanzibar. Sasa kama nilivyosema, wenzangu wamezungumza mambo kadhaa, mimi niguse mambo mawili tu ambayo nimeyasikia hapa kwenye mjadala, na kweli sitofautiana sana na wenzangu kwamba viongozi wanapokutana, hasa kwa mfano Maalim Seif alipokutana na Rais Mwinyi, in fact ilikuwa ni mwanzo wa kuja kwenye resolution, na ukweli ni kwamba kabla Maalim Seif hajakwenda kukutana na Rais Mwinyi, kamati kuu ilimpa ridhaa aende akutane naye kwa sababu hiyo hiyo ya tensi iliyokuwepo baada ya uchaguzi wa mwaka 2020. Kwa hiyo yale aliyokwenda kuzungumza naye ni mambo ambayo kwa kweli kwa upande wetu sisi, hatujui kwa upande wake, kwa kweli yalishirikisha opinion ya viongozi wa ACT Wazalendo, na baadaye tukaenda kuyatest kwenye umma kwa maana ya kuwarejea wananchi, na tukaona kwamba kuna maeneo ambayo basically yanabeba angalau matumaini madogo ya Wazanzibari katika zama zile za baada ya uchaguzi wa 2020. Current maana yake tunafika kwenye kuna milestones ambazo tulikuwa tunadhani tungeweza kuachieve tangu tunaingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, na watu wote wanajua kuwa mambo mengi mnapokuwa mna conflict au mna pande mbili zinazosigishana, huwa mnajadili sana ndani na mnakuja na resolution ya pamoja kama mmeachieve goals ambazo mnaona kwa pamoja mnaweza kwenda nazo in public. Na baada ya tathmini ya kila upande, kuna wakati mnaweza mkaona kuwa mnahitaji kuwaeleza wenzenu juu ya hatua fulani zinazochukuliwa. Na katika hili ndio maana unaona baada ya tathmini ya miaka hii miwili ACT Wazalendo imekuja na resolution hizi ambazo tumeziainisha. Kwa hiyo kwa vyovyote vile Ni muhimu kujua kwamba mazungumzo yanapokuwa yanafanyika na viongozi, hata kama yatakuwa yanaripotiwa, bado yataripotiwa katika kiwango ambacho mnakubaliana. Mfano, yanaweza kuripotiwa kwenye kamati kuu mkayajadili, aidha mkaoda muendelee kuzungumza zaidi, au tufanye moja mbili tatu kabla hatujaja na resolution. Kwa kile ambacho tumekiamua ACT Wazalendo jana, kwa kweli ni matokeo ya mwitikio wa umma baada ya kwenda kukutana nao na kufanya tathmini ya kina juu ya mwenendo wa ACT wa Serikali ya Umoja wa Kitaifa baada ya miaka 2 ya kuwepo kwake, na tunawashirikisha mabalozi kwa sababu ya uzito huo ambao ACT inaubeba na muhanga ambao ACT iliubeba kwa niaba ya Wazanzibari baada ya changamoto kubwa ya mwaka 2020. Kwa nilichokuwa nataka kukijenga tu hapa ni kuwa kwa kweli resolution za kamati kuu ya ACT Wazalendo zinabeba kwa sehemu kubwa sana mahitaji ya umma wa Wazanzibari. Kikubwa ambacho kinaweza kikaonekana hapa ni ule ukweli kwamba mchakato wa ushirikishwaji ambao ACT Wazalendo umekuwa ni msingi muhimu kwenye kufikia achievements kadhaa kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, na kile ambacho kinakuja kuelezwa ni matokeo ya jitihada za muda mrefu ambazo kiongozi wetu marhumu Maalim Seif Sharif Hamad alijenga huo msingi na tukapata makubwa ambayo leo tunaweza tukayatathmini kwa pamoja. Kwa hiyo si swala la kuweka wazi kila kitu kwenye mjadala, isipokuwa kwa kawaida mnaweka wazi aidha maeneo ambayo mmekubaliana au pale mnapoona kuna maeneo muhimu sana hamkubaliani, mnawaeleza wenzenu kwa nini tumekwama hapa, kwa sababu ya areas ambazo mnaona kuwa hamkubaliani na ni basics katika yale mambo ambayo mnadhani nyinyi ili muende mbele lazima muwe mmekubaliana, ili kuwapa fursa ya aidha kuendelea kujadili au kufanya maamuzi baada ya majadiliano ya ndani kuonekana kuwa hayaleti matunda ambayo mnayatarajia. Kwa hiyo niwashukuruni wazungumzaji wote, lakini nitakuwepo sasa kuanzia hapa ili kusikiliza na kujibu pengine changamoto ambazo zipo kwa maana ya kutoa mchango kwenye mjadala. Nawashukuruni sana.
Shukran sana kabisa kaka Ishaka Mchinjita, kwa kweli umetupa maelekezo, umetoa uchambuzi wako mzuri kwa kuwa wewe ni miongoni mwa timu ambayo imefanya maamuzi ya hichi ambacho tunakijadili hapa. Nilikuwa na udhuru kidogo, nataka nimkabidhi kijiti Sheikh Mohammed, lakini bahati mbaya namuona yupo kwenye simu. Kwa kuwa ni hivyo, ningeomba labda tumkaribishe ndugu yetu Rei, amepanda hivi karibuni. Rei Matata, kwa karibu kwa mchango, maoni au maswali juu ya hichi tunachokijadili hapa, maazimio ya ACT kuhusu GNU Zanzibar. Karibu Sheikh Mohamed, umemaliza simu?
Na samahani ya alikuwa ndio kwenye simu kweli, nilikuwa kwenye simu. Kwa hakika mimi sina la kuongeza, nadhani kwamba tumepata ufafanuzi kutoka kwa Mwalimu Ishaq hapa. Labda kama kuna wenzetu wengine, najua pia muda umeshakwenda kwa sababu saa hizi tumeshatumia zaidi ya saa 1 unusu na kawaida huwa tunatumia saa 1 tu, lakini ikiwa kuna jingine labda upande wako, mimi sina la ziada kusema kweli.
Ah, mimi kusema kweli nilikuwa nataka nikukabidhi kijiti ili utuongoze katika nguo hii ya mwisho huku tukienda kwenye kufunga kidogo na udhuru hapa nyumbani.
Haya, nakipokea kijiti. Asante, nashukuru sana kabisa ndugu yangu Hilmi kwa kutuongozea. Nashukuru pia Mwalimu Ishaq hapa kwa kutuwekea ufafanuzi na Injinia Ndolezi naye pia Rukaya pia. Labda sasa kama kuna mtu ambaye la ziada, namuona mzee wetu Ben Haidar hapa anawasha maiki yake, na Ben Haidar, nikupe dakika 2 3 kiasi, sababu tuelekea mwisho kufunga tena mazungumzo yetu ya leo, lakini la hatuwezi kuondoka bila shaka bila kupata kauli yako. Tafadhali mzee Haidar, karibu.
Asante Alhabib Muhammad. Shekhe Isihaka, nimekusikiliza uzuri na bwana Ndolezi na binti Matlai Shamsi Ruqaya, very interesting conversation. Bwana Ndolezi uliuliza kuwa utapenda ushauri wetu. Kwanza, the first thing ambazo tutapenda kuambia na as far as I am concerned eh, ni kuwa first the transparency of ACT political party to its members. That is the most important point ambayo nataka nikueleze Bwana Andresi. Maanake kuna unajua, tunakaa kwenye nchi ambayo kila siku kuna rumors. Jamani, ACT kuna mapasuko pa, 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 zote zinakuja. Why? Why? Because there is no transparency. That is the first thing. Na it's very simple. Ni kwa zamani nakumbuka magazeti yetu Maarifa, sijui nani, sijui walikuwa wanaandika leo nani kakutana na mfalme huyu nene, wamezungumza mambo mazuri na nini. Tunakumbuka tu, bado tumo katika tuko ile Zanzibari ya mimi na, bado naishi kwenye ile Zanzibari nilolelewa. Kwa hivyo kila siku mimi nangojea kujua nini Salum Bimani ambaye ni spokesman wa ACT has got to tell to his party members, ili pasitokee nini rumors za kipuuzi na rumors za kuichimbia ile ACT kuwa si chama ambacho kimesimama kidete kwa kuiendeleza Zanzibar. Hilo la kwanza. La pili, hawa mabalozi ambao wanakuja sana huko Zanzibar na wanaonana na nyinyi sana, hao si mafitina wala si wanafiki wala si nini nini, ni watu ambao they have been politicians, they have been politicians for a long time, na wakisema kitu weshaijua what is wrong with Zanzibar and what is wrong with political parties in Zanzibar, and what is wrong with Tanzania in general, and what is wrong with the union, and how to be able to see forward, how to develop Zanzibar Island as Zanzibar. Na ndo maana wanatoa ule ushauri, fanyeni hivi, bora mfanye hivi, bora na hao ushauri wanaotoa wao vile vile wanaotoa kwa Mwinyi vile vile. Sisemi kwa hamyachukui very serious, mnachukua very serious, lakini mnaya kuna mengine mnayapotea potea.
Oh, ho, ho, ho. Oh no. Wahida.
Ah, bwana we hawa wana tunini bwana we tutafanya hatu wao wako Ulaya huko, sisi tuko Afrika. Hilmi usifuga, ngoja kwanza nimalize, alafu ndo utaingilia. Maana ukishaniona mmeingia basi unataka kuni challenge. Unafahamu, kila mtu ana siasa zake, lakini kila mtu anatizama yale ambayo yatakufaeni nyinyi. Kwa hivyo wakikutoleni ushauri, basi jaribuni kuangalia ule ushauri kwa is it really a good advice for us, mujadili, halafu muendelee na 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 na, na kuifanyia kazi. Na la tatu ambayo ndo ya mwisho kwa napongeza sana nampongeza sana Bwana Juma Duni kwa nini yake anaitizama ACT very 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 well defined, na mmempelekea message vile vile, na naisema hapa hapa hadharani Bwana Isihaka na Rukaya, but he needs much more advice from young Zanzibaris like you, Rukaya. And that is what I have to say. The more he gets advice from you, or young Zanzibaris, women who have their feet on the ground in thinking of the future of Zanzibar, the more he is very, you know, become much more powerful to an encouragement to go on in trying to find the best way to challenge Mwinyi and the GNU of Zanzibar. Asanteni. Hayo tu ndo nilikuwa nitakwambia wanandolezi.
Shukran. Asante bwana Ben Haidar kwa mchango wako na kwa nasaha zako. Kama tulivyosema, kwa bahati mbaya ni kwamba muda wetu ushatumalizikia hakika, lakini nimeambiwa pana Rei hapa juu na hajapata nafasi ya kuzungumza. Basi Rei, nikupe japo dakika 2 zako ndugu yangu, utupe maoni yako, alafu baada ya hapo bila shaka tutakwenda kwa kuhitimisha tena. Asante Rei, karibu. Dakika 2 unazo ndugu yangu.
Ah, asante.
Asante, karibu.
Nilikuwa nataka kujua kwa Mchinjita kwamba kwa walioyajadili ambayo yamewekwa kwenye kamati kuu yameelezwa kwa alivyowakilisha leo katibu mkuu Ado Shaibu ameelezea tu kwa Kwa ujumla wake kwamba makubaliano waliyofanya baina ya Maalim Seif na Hussein, lakini haya mambo bado hayajawekwa wazi na kila mtu amesema kuna usiri. Ni jema kuwa na usiri, lakini mengine tutakuwa tuweke wazi kidogo ili tuweze kujua, tuweze kupima. Lakini lingine la mwisho nilikuwa nataka nione kamati kuu imejadili vipi kuhusiana na swala la mwenyekiti wa tume ya uchaguzi aliyempitisha Hussein Mwinyi, nalo kamati kuu imelichukuliaje jambo hilo? Kwa sababu nilipopokelea maongezi haya sikusikia kama nyuma lilijadiliwa, lakini huku mbele nilipofikia sikupata uchambuzi wake lilikuwaje. Ni hayo tu, asante.
Haya, nashukuru sana ndugu yangu Rei, ingawa bila shaka muda wa kujibu maswali umekwisha, lakini kwa heshima yako na pia heshima Mwalimu Isaka hapa, nitawapeni muda wa Mwalimu Isaka tupe majibu mafupi kidogo ya maswali ambayo kauliza Rei hapa, alafu tufunge mazungumzo yetu. Mwalimu Isaka, karibu.
Asante, asante brother, nashukuru. Kwanza nadhani kwa ufupi sana kuhusu mambo yote mawili, kwa maana ya mambo gani yalikuwa yamekubalika au tumekubaliana. Kwanza mwenyekiti wetu wa chama alipokuwa kwenye ziara Zanzibar walieleza some basics, lakini kwa muktadha wa kamati kuu jana tumesema tunamwandikia barua Rais Mwinyi kama makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar na tutamkopi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Statement hii ina maana tu key kuwa ACT Wazalendo inazo bado basics ambazo inataka zizingatiwe kwa kuzingatia rejea za huko nyuma, ambapo bado hatuoni kuwa ni jambo tunaloweza kwenda kwenye public kusema moja mbili tatu yameshindikana na sasa tunachukua A O Bs. Kitu kimoja tuko wazi sana kwamba na tulishaisema ACT Wazalendo kwa namna yeyote ile haiwezi kukubaliana sema ya serikali, na nadhani kama watu wanakumbuka kwamba hiyo ndio ilikuwa hasa hoja iliyochagiza kwenda kwa wananchi wakati wa kutathmini miaka 2 ya GNU. Kwa hiyo it's the stand there, tulishasema kwamba hatuafiki, isipokuwa tunasema tunapaswa kuwasiliana na viongozi husika na kuona uwezekano wa kurekebisha jambo hilo. Kwa hiyo these are the two basics kwamba tunao msimamo wa wazi kuwa hatumungi mkono, hatuungi mkono Faina kwa mkurugenzi na tumempinga wazi, tumemwandikia Rais Mwinyi, tumekwenda kwa wananchi, na hilo maanake hatuna kificho nalo, hatukuwa na news baada ya kuwa tulishatoa hiyo taarifa yetu rasmi kama chama kwamba hatuungi mkono na hatua zote ambazo tumechukua baada ya hapo. Na haya mengine ni mambo ambayo tumesema tunawaandikia tukutane nao, na kama nilivyosema huwa mara nyingi mnaeleza milestones kwenye mazungumzo kwamba mkisha achieve au aidha mmeachieve milestone mlioitegemea au mmeshindwa kuachieve, na kwa genuineness ya hiyo milestone mnalazimika kueleza in public kwamba moja mbili tatu yameshindikana na sisi msimamo wetu ni huu. For the time being tumewaandikia viongozi hao na with reference kwamba tukishakutana nao baadaye, kwa sababu tumeshatoa kwenye public na tumesema pia kwamba tutatoa muda maalum kama umemsikiliza katibu mkuu kwamba tunatoa muda maalum wa kuona hiyo, maana yake ni ultimatum kwamba after a certain time ACT Wazalendo italazimika kuja kwenye public kusema kwamba basics moja mbili tatu ambayo tulikubaliana hazijafikiwa and this is our stand, baada ya kuwa hazijafikiwa na hatuoni nia njema ya kufikia hayo. Asante sana.
Naam, asante sana Mwalimu Ishaka, nakushukuru sana kabisa kwa majibu yako mafupi na yenye ufafanuzi. Na sikitika kwamba muda wetu umetumalizikia, lakini nakushukuru sana kabisa ndugu yangu Hilmi kwa kuyaongoza mazungumzo haya, Bwana Alkindi, mzee wetu hapa, mzee Haidar, Dangu Rukaya, Injinia Ndolezi, Rei ambaye umeuliza swali hili na Bin Abdallah ambaye upo juu bado hapa na wengine wote ambao mmechangia na mmeshiriki hapa kwa kuwa sehemu ya leo ya gumzo letu la Ghassani ambalo limezungumzia kuhusu maazimio ya ACT Wazalendo mahsusi kabisa kuhusu GNU ya Zanzibar, serikali ya umoja wa Zanzibar, miongoni mwa mengi ambao wameyazungumzika, tulivyosema kwamba maazimio hayakuwa yakihusu jambo hili peke yake, lakini sisi tumechagua hili kwa sababu ya namna ambavyo gumzo la Ghassani linakuwa linajikita kila siku kuangalia mada kuhusu Zanzibar mahsusi kabisa, na ndio maana hii ikaingia hapa. Basi nyote nashukuru sana kabisa, na baada ya sekunde chache tutafunga chumba.